KADUSKO, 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 Kadus.
Wewe unaenda wapi? Hebu rudi hapa.
Madam Sharon. Happy New Year mwalimu. Kumbe ulikuwa Happy New Year. Guten Morgen. Bonjour. Je m'appelle. Donge. Kwana atia.
Ni nani unaongelesha Kikuyu?
Aisa madam, unajua nakusalimia Germany, French, hauelewi hata Spanish madam. Nikasema nikusalimie na lugha yako ya mama. Kwana atia.
KADUSKO.
Eh?
KADUSKO.
Hapo pole madam. Anyway, Happy New Year madam.
Hebu piga magoti.
Hi madam, Happy New Year.
KADUSKO, I said kneel down.
Lakini madam sijachelewa madam, nimekuja mapema. Eh? Hata sisikia harufu ya githeri kumaanisha ni saa 5.
Nakwambia upige magoti unaanza kuuliza maswali, eh?
Ai madam, ai saa nimepiga, madam nimepiga. Ai. Madam kwani uko na ai
Shut up.
Madam Sharon mbona uko na ubaya hivyo? Kwani ulirukishia mwaka kwa klabu? Madam Sharon unafaa kuenda mpaka kilindini ukatubu dhambi zako.
Wewe. Wewe.
Pole, pole madam.
Yes, Madam Sharon.
KADUSKO amefika.
Ako wapi?
Ako hapa, nimemwambia apige magoti kama venye ulikuwa umeniambia.
Okay, sawa. Just ensure asitoke hapo hadi nifike, okay?
Okay.
Yes, I'm coming there right now. Sawa kijana.
Mr. Odundo, Happy New Year.
Sasa wewe ulikuwa unadhani hatutawahi patana na wewe, si ndio?
Kupatana.
Ulikuwa unadhani hatutawahi patana, si ndio?
Ai, mwalimu.
Ulikuwa unafikiria tutapatana?
Nimefanya nini?
Ati?
Mwalimu nimefanya nini? Ai, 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 wai, mwalimu nimefanya.
Unauliza na nini? Fanya nini? Wewe. Fanya nini? Eh?
Ai, ai, mwalimu, ai.
Unauliza nini unafanya? Vizuri.
Sasa nimefanya nini? Ai, I'm sorry sir, nimefanya nini mwalimu?
Unauliza na nini? Na kukanyaga kaa vizuri.
Mwalimu.
Unafanya nini?
Ai!
Unauliza na Unataka kuniangusha?
Wai.
Eh?
Ai mwalimu, pole, I'm sorry sir. Pole mwalimu.
Gusha? Eh? Unataka kuniangusha?
Wai, wai mwalimu.
Wewe unajua nitakuua wewe.
Ai, mam.
Eh? Kaa vizuri. Unaona mama yako hapa?
Sasa nimefanya nimefanya mwalimu, what have I?
Unaona mama yako hapa? Unaona mama yako? Eh? Amka twende.
I'm sorry sir.
Amka twende.
Mwalimu nimefanya.
Amka.
Naamka mwalimu.
Kwa ofisi yangu.
Sasa nimefanya.
Kwa ofisi yangu. Unauliza nini?
I'm sorry, sir, kwani
Piga wewe.
Wewe mwalimu ameenda wapi? Nakuuliza wewe mwalimu ameenda wapi?
Mwalimu mgani?
Wewe mwalimu mwenye alikuwa anapiga hapa mwanafunzi kama mnyama, ako wapi?
Ameenda kwa ofisi yake.
Ofisi yake iko wapi?
Enda hivi straight, Then uturn on your right. Utaona signpost imeandikwa principal's office. Uingie mali na point ni hapo.
Get in.
Lakini mwalimu, what have I done, sir?
Ingia. Kijana mmoja. Ingia huko ndani, get in. Ingia huko ndani.
Lakini mwalimu, nimefanya nini kusema ukweli?
You. Eh?
What have I done, sir?
Shika meza. Shika meza.
Nashika meza, makosa iko wapi mwalimu? Nimekuja mapema shule, sasa unanipigia nini mwalimu? Nimetoka tu mwaka mpya, tumefungua shule unanipiga.
Okay.
Nimefanya nini?
Oh, so you don't know what you've done, si ndio?
I don't know what I've done, sir.
Kadusko hajui amefanya nini. Eh?
What have I done mwalimu?
Sasa Mr. Odundo anapiga Kadusko bure, si ndio? Hujui amefanya nini?
Unanipiga bure
So, what I want you to do, shika meza, nataka kukupiga until ukumbuke everything that you did. Sawa? Shika meza.
Mwalimu, lakini
Shika meza.
nimeshika.
Shika meza. Shika meza.
Mwalimu, nipige tu na bag mwalimu.
Toa bag, toa bag, toa bag, toa bag, toa bag, toa bag. Shika meza, kaa kama punda. Weka mgongo kama punda.
Ai mwalimu.
Shika, shika vizuri.
Nimeshika.
Nisikuje tena.
Ni sawa.
Shika vizuri. Kama punda.
Ai mwalimu. Mwalimu, I'm sorry sir.
Kama punda. Unataka kuniangusha?
Pole, nani amekuangusha? Sio ndio umejiangusha mwalimu.
Unataka nianguke, si ndio?
Pole mwalimu. Why?
Umeanguka maisha.
Why? Why?
Kuja, kuja, nisikukujie.
Siapo.
Let me not come for you.
Lakini mwalimu, nimefanya.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Ni nini mwalimu?
Haya, afande.
Kwa nini unapiga mwanafunzi hivi?
Eh? Afande, ni venye huyu mwanafunzi ni mwanafunzi hana adabu.
Hata kama hana adabu, hufai kumpiga hivi. Unajua ni hatia.
Afande, wacha nikuambie kitu. Kulingana na ile makosa huyu kijana amefanya, nafaa kumpiga mara 100 zaidi ya venye nimempiga.
Nimefanya nini?
Shut up.
Amefanya nini?
Nimefanya? Nimeshinda nikimwambia niambie nimefanya alafu
Nyamaza.
Amefanya nini?
Acha nikuambie afande, vile shule zilikuwa zimefungwa, siku moja tu, just one fine day, nikaamua kwenda kwa hoteli kukula.
Mr. Dundo. Ai Mr. Kumbe ni
Go home. Go home.
Go home we. Ai Mr. Dundo, wacha ujinga mwalimu. Ai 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 ai. Yaani mwalimu unakuja kwa restaurant kula chips. Principal mzima. Wacha ujinga, itisha kuku wewe, mleteni kuku atalipa.
Nani alipe?
Eh?
Nani alipe?
Si wewe.
Wewe, wewe.
Wacha kanyagia pesa mwalimu.
Wewe, hiyo mchezo yako ndio upeleke mbali, sawa?
Wacha kanyagia pesa mwalimu. Unakulaje chips? Yaani mwalimu umejifunga tai ukule chips. Tai ya red kwanza inafanana na tomato. Mwalimu, unakula chips na melon. Ai mwalimu. Na si mbaya. Hii chips mwalimu si mbaya. Yaani mwalimu, kumbe tunalipanga school fees, tukifunga shule unakuja unakula chips na pesa zetu. Na venye wewe unatupiga pressure. Can you pay your school fees on time?
Stop it.
I have bigger projects I want to work on if you don't pay school fees.
Stop imitating me.
Project gani? Kumbe chips ndio project. Acha mchezo mwalimu. Lakini si mbaya. Ni nini mbaya?
Who has given you the permission to eat my chips? Eh?
Sina kusaidia mwalimu.
Nani amekuomba usaidizi?
Eh?
Nani amekuomba usaidizi?
Ay, wacha ma feelings wewe mwalimu. Si mbaya. Si mbaya unakula chips na melon.
You know what? Kadusko, can you get out of this place right now and go home? Or else I'll have to punish you.
Punish you.
You.
Why?
Who have given you the permission? This is intruding my privacy. Get out.
Privacy na chips. Asikia hii bwana privacy. Mwalimu, najua nilikuwa napita naona ukikula chips. Nikasema nikuje nikusaidie juzi chakula za watoto.
I don't need your help. Nani amekuitisha hiyo usaidizi? I'll punish you. Just go home.
Punish you.
You.
Hai wewe mwalimu hatuyuko shule.
Get out.
There's no way you can punish me and you are not in school. Mwalimu, you are still my teacher.
I'm still your teacher.
Like, na tuko wapi?
And you're still a student.
Tuko nyumbani mwalimu, lakini tukiwa nyumbani hauwezi niguza, I'm untouchable. Na ukajaribu kunipunish, najua tuko area yetu, naita mbogi yangu.
So what will you do?
Ndaita mbogi yangu.
Utafanya nini?
Ndaita mbogi yangu.
What will you do?
Watakufyeka, hawezi niguzia, hawezi niguza area yangu. Kwanza ndaita Kolo.
What?
Ule Kolo mwenye alikuwa form 3. Mwenye aliachia shule form 3, mwenye alikuwa anapiga.
Collins Macharia.
Collins Macharia anaishi hii area.
Atakufyeka. Kwa hivyo acha nikule chips na amani. Anakuja na mbogi yake huku. Hebu mwalimu kwanza nitishie kasoda na kunywanga Tusker. Ah, sorry, I mean Sprite. Mwalimu, Mr. Odundo. Mr. Odundo. Yaani mwalimu una abandon chips. Hai. Yaani mwalimu anakaa juu ya chips. Wait, I hope amelipa. Yaani amejam juu ya chips. Hadi hajalipa? Go.
Just imagine huyu mwanafunzi alikuja akakula chips zangu zote and then akaanza kunitishia. Eh?
Ah.
Mimi ananitishia.
Yaani wewe unapiga mwanafunzi juu ya chips.
Juu ya chipo.
Hapana, afande, si ati ni nyamaza.
Si unanipiga juu ya chipo.
Story ambayo unaniambia inaonyeshana kwamba ulipiga mwanafunzi juu alikuja akakula chips zako mwalimu.
No, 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 afande.
Eh.
Mimi chips hainiumi. Chips hainiumi mimi. Mimi kile ambacho kinaniuma sana ni huyu mwanafunzi kuja kwa hoteli mahali watu wako, alafu ananikosea heshima mimi.
Afande ni uongo. Afande ananipiga juu ya chips. Ameniambia bana ananipiga hizo chipo zake, atanipiga hadi nimlipe. Unanipigaje juu ya chips za 20 bob, 20 bob? Chips za 20 unafanya unipige hivi. Chips za 20 unafanya unipige hivi mwalimu, chips.
Kadusko, who gave you the permission to talk?
Chips za 20.
Huh?
Usijifanye mkali hapana na uko na hatia.
Lakini afande,
Lakini nini? You are under arrest.
Yes.
under arrest.
Yes.
What have I done?
You are under arrest kwa kupiga mwanafunzi kama mnyama.
No, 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 no.
In fact, ameniita punda ofisa, ameniita punda milia. Mimi ni punda na niita punda.
Wewe nyamaza. Hata kama mwanafunzi amekukosea jinsi gani mwalimu, haufai kumpiga hivi.
No, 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 no.
Ha? Na kama ungemuua.
Afande tayari ashaniua. Mimi tayari mimi ni marehemu, nishakufa. Eh? Hata niko ndani ya sanduku. Mimi nishakufa. Ndio shosho amekuja kuniangalia. Ndio auntie Susan.
Amsha ujinga.
Eh?
Amka.
Afande si
Amka. Na nisikuonye tena, unasikia na wewe kijana?
pole mkubwa lakini
Afande, this is just a simple misunderstanding. Hakuna kitu mbaya imefanyika hapa.
Toka nje.
I was just doing my
toka.
Nisijirudie tena, unasikia? Nisijirudie tena.
Sawa.
Otherwise nitatumia force. Na if I use force, my friend, utafurahia, unasikia?
Tumia force.
Utaniota ibika huko wanafunzi wako wakikuona ukishikwa.
Okay.
Cooperate pole pole mpaka police station.
I cooperate.
Toka nje.
Toka.
Sawa.
Enda police station.
Okay, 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 okay.
Toka.
Unaenda wapi na kiboko? Leta kiboko.
Okay, nimewacha.
Enda station. Enda kabisa kai. Pole afande, pole. Afande nimeenda kuweka kiboko hivi chini ika slide. Pole mkubwa, I'm sorry sir. Yaani ni mgongo ya afande nimepiga hivi. Na kimekauka. Bas. Finally. Finally. Mr. Dundo ameshikwa. Sasa hii shule mimi ndio kutawala. Mimi ndio kusema sasa kwa hii shule. Alikuwa anajifanya hapa venye yeye ni mkali. Hii shule sasa mimi ndio natawala. Kwa hiyo ofisi mimi ndio natawala hii shule mzima. Mimi ndio kusema. Tawala, tawala, Dusko, tawala, tawala. Tawala walimu wote, wewe tawala leo, tawala. Ai! Acha kwanza niitishe chai. Hello secretary. Niletee chai. Ni principal, niletee chai. Ni mimi ni mwaka mpya nimebadilisha sasa, leta chai. Leta chai.
Afande, tunaweza ongea hii maneno. Ni nini?
Hapana, unataka tuongee nini?
Hakuna haja tufike police station juu ya maneno. Tunaweza ongea tu hapa. Tumalizie hii maneno hapa tafadhali afande.
Kuna ngapi?
Kusema ukweli afande, mimi niko tu na 100.
100.
100. Actually hata ni 50, ni 52.
Usinichezee wewe. 100 ni ya nini? Nafanya nini na 100?
Hiyo ndo niko nayo afande. Chukua tu, hiyo ndo niko nayo.
Hapana, ongeza ifike 500.
Aki sina afande, sina. Sina afande. Hata afande, wewe unajua vizuri, unaelewa vizuri. Shule zimefunguliwa leo. Sisi kama walimu bado hatujalipwa hata. Hata hao wanafunzi wenyewe school fees wanalipa kwa bank, wanakuja na risiti. Sasa sina.
Haya, huwezi kosa 200, ongeza 200 kwa hiyo 100.
Aki afande, jue 100.
Aki afande.
Tafuta, huwezi kosa, tafuta, wewe ni mwalimu mkubwa sana huko.
Aki afande, hapo utakuwa umenyanyasa raia.
Tafuta, tafuta, tafuta.
Umenyanyasa raia lakini
Hey, kwa nini unaweka pesa kwa viatu?
mambo ya security.
Yaani mpaka
Hiyo ni mambo ndio ingine inadhani ziko hapa.
mwalimu, kwani wewe ni nani? Unaweka
Mimi ni mwalimu tu.
unafichaje pesa kwa tai? Kwani wanafunzi kuwa wanakuibia?
Unajua lazima ukuwe na nini?
You're a weird species.
No.
Asante sana, lakini siku nyingine usipige wanafunzi. Sawa, usipige mwanafunzi hivyo hivyo.
Unajua afande, sijui sielewi mbona unatetea huyu mwanafunzi. Ni kama umjui vizuri. Huyo mwanafunzi si mwanafunzi mzuri hata kidogo. Kwanza ana adabu, ana heshima, ni mtukutu, ni msumbufu. Siwezi mpiga bure. Hata sielewi mbona unamtetea. Na ni nyinyi tu nitakuja kuwasumbua siku moja huko nje. Mimi akimalizana ni nyinyi tu.
Kwa
Si mtu mwingine.
hivyo ni kijana mwenye oh.
Si kijana mzuri.
Rudi huko ndani umnyoroshe. Unajua huyu kijana akitoka akimaliza shule atakuja kutusumbua akiwa raia. Na si vizuri hivyo.
Mimi wacha nirudi huko ndani, nitafanya kazi yangu ya ualimu. Nitamlainisha venye inafaa.
Haya, na mimi acha niende police station.
Haina shida.
Nice doing business with you.
Thank you.
Na tafute pesa, tafuta pesa mwalimu.
Niko kazi. Haya. Yaani Kadusko amefanya 300 yangu imeenda hivyo. Kijana leo atanijua. Leo atanijua, nitampiga na hasira zangu zote. Huyu kijana.
Na kwani siletewi hii chai? Lakini Mr. Odundo kimemramba. Huyo mwalimu kimemramba. Hai! Yaani ameshikwa. Kutoka leo sitawahi pigwa tena. Haki Mungu asanti. Kwanza nitakuwa naenda jela natembelea Mr. Odundo, nitakuwa namchekelea. Nitakuwa namchekelea shangae. Kwanza nikienda kumvisit day one nampelekea githeri mahindi tatu. Hai, Mr. Odundo atati. Atati. Hii, huyo mwalimu ni mjinga. Yaani ananipiga juu ya chips. Jua na mwalimu mjinga kama Mr. Odundo. Mr. Odundo ni mji.
Huh? Huh? I just want you to repeat the last part of what you said. Mr. Odundo anakuanga mji?
Yeah, I said Mr.
Huh?
Odundo ni mgenius.
Just repeat the last part.
Nimesema Mr.
Huh?
Odundo ni mgenius.
I just say the exact words.
Nimesema mgenius. Mr. Odundo ni mgenius.
Eh? Anakuanga mjinga, si ndio?
Pole mwalimu.
Did you just put on my coat? That is my coat.
Pole mwalimu, shika.
Eh?
Pole pole.
Unavaa koti yangu. Sasa naona umekuwa mwanaume, si ndio?
Shika.
You want me and you to fight.
Shika uvae, hapana mwalimu.
Is that is what you want, si ndio?
Nimevaa koti yako, lipisha na yangu mwalimu.
Wewe sasa utajua mimi ni nani, si ndio?
Vaa yangu pia basi. Pole mwalimu, pole.
Umetoa hadi koti.
Nimetoa koti nikupa.
Sasa wewe unataka tupigane, si ndio?
Hapana, nimevaa mwalimu.
That is what you want. Sasa umetoa koti tupigane, si ndio?
Hapana mwalimu.
Kunja shati.
Ah, sijatoa koti tupigane mwalimu.
Kunja. Unaona
Nimekupatia koti yangu uvae juu nilikuwa nimevaa yako.
nimekuitisha. Eh?
Hapana.
Unaona umeshamea ndevu, unaniuliza nataka nini?
Unataka nini? Unataka nini sasa? Ah, pole.
You are asking me what I want.
I'm sorry sir. Pole pole. Mr. Odundo, afande, afande.
Unamwona hapa?
Nemaya juraga. Oi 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 oi.
Haya warembo, tumeshafika sasa. Mtashuta, poleni. Mtashuka ama mtaenda na mimi kwangu?
Twende nawe kwako kwa nini? Hata una adabu. Nipe namba nikulipe.
Hapana besti, mimi ndio nalipa.
Ai bestie, you do this all the time. So acha tu nilipe.
Hapana besti, nimesema
Aoneni warembo, acheni kubishana juu ya kunilipa. Si nyinyi wote basi mnilipe.
tukulipe sisi wote kitu gani?
How?
Anyway besti, mimi okay. Dereva 07.
07 24 13 49.
You think say they
Rekodi namba yako ya simu.
Tere, are you sure we're in the right destination?
Tuko Kawangware Na pin yenye mlinitumia ndio imetuleta mpaka hapa.
Ai, hapana dere, I don't think we are in the right destination. Tebu confirm your pin.
Besti, ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Besti, hii place haifanani na ile place yenye tuliona kwa picha.
What do you mean hazifanani?
Hakufanani.
Hebu ni confirm.
Ai, mimi siko safe.
Aki, hapana driver. We are in the wrong location, driver. Gurumisha gari tuende.
Tuende.
Ai, wrong location kiaje? Pin yenye mlinitumia ndio imetufikisha mpaka hapa. Hebu oneni, angalieni. Hapa inasema we have arrived to the destination.
Ai, hapana. Hii place haikai ile place yenye tuliona kwa posta, si? Sio hii. Sio hii.
Hebu nione hiyo posta.
Besti, tebu muonyeshe. Ai, hii place hadi siko safe.
Sasa huku ni wapi aki?
Kai.
Kai.
Kuna kageto. No.
Ndio hii. Hii place.
Wa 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 wa. Yenyewe chenye naona hapa na mali tuko kuna tofauti kubwa sana. Mko sure mlinitumia the right pin ya place inafaa mkue?
Eh, hiyo location yenye nilikutumia ni yenye niliforwardiwa na huyo event organizer mwenye ana organize event ya kwenda kuswim.
Itabidi sasa umepigia msee simu umuulize kama alikutumia pin right. Juu kusema ukweli, hii mtaa hakunanga swimo walai. Kawangware simo. Uongo.
Besti mpigie tu. Aki huku ni wapi?
Babe, are you sure that this is the right destination?
Yeah, juu according to Google Map inaonyesha this is the location. Ni hapa. Unaona hiyo pin alinitumia inaonyesha this is the location.
Hey babe, mbona hata hakukai kama kuna swimo?
But ni hapa, ni hapa juu angalia.
Hello? Hello, Kadusko. Imagine tumefika hiyo place yenye ulinipinia location, lakini naona kama map imetupoteza.
Map inawapoteza?
Eh.
Ai, kwani mko wapi specific?
Mimi sijui, mimi naona tu kama tumepotea.
Mko wapi specific ni search kwa Google Map?
Venye nimetoka kwa hiyo Uber yenye tulikuwa tumekuja nayo, nimeona hapa nje kuna kibanda na hoteli.
Hoteli?
Eh.
Hamjapotea, mshafika. Mshafika. Wacha nikurushie funguo.
Hello? Hello?
Amesema nini besti?
Anasema ati tuko in the right destination.
Bas, kama mmeshafika hiyo ni sawa. Sasa itabidi mdondoke juu kuna makastoma wengi wananingoja. Bye bye ladies. Shukeni, shukeni.
Uko sawa kweli?
Siko sawa. Kuna kitu huyo event organizer ameniambia mpaka mi ikanishtua.
Nini hiyo?
Ameniambia ati tumgoje hapa arushe funguo.
Funguo za kazi gani?
Excuse me. Excuse. Tuongee na hawa warembo kidogo. Hello ladies.
Hi ladies.
Hello. Hey, how are you?
Fine.
Mko poa?
Yes.
Hey, nakwambia mmeng'ara. Kulingana na venye mmevaa, nyi pia mnaenda hiyo event ya swimo?
Eh.
Ah, mnaenda hiyo event?
Eh.
Very nice babes, nilikwambia hiyo event iko huku. So hata sisi tunaenda hiyo event. So mnajua location iko wapi? Twende pamoja.
Nimepigia huyo Event organizer, lakini ametuambia tusimame hapa na turushia kifunguo.
Okay. Ati anawarushia kifunguo.
Kifunguo, eh.
Kifunguo ya nini?
Oya. Oye nyinyi. Oye. Ndio hizi funguo.
Wewe ni nini mbaya na wewe?
Fungueni gate muingie ndani. Na mkuje mkiwa uchi. Harakisheni.
Kwani hiyo simu iko huku ndani ya ploti?
Simu ndani ya plot. Tangu lini simu iko kuwa ndani ya plot? Ah, hizi haiwezi. Simu haiwezi kuwa ndani ya plot. Ah, hebu ngoja. I guess huyu msee ameturushia funguo ndio tufungue huku tuingie huku ndani, tuende tungoje wase wengine wenye wamelipia hiyo event wakam. Hiyo tu,
Oh, by the
By the
hiyo tu.
way, inaweza kuwa hivyo.
way,
Ni hivyo tu, hakuna nini nyingine. So, situingieni ama?
Sawa, tuingie.
Ah, situende. Ngoja, ngoja. Let me be a gentleman.
Karibu. Welcome.
Ah, ah. Saizi.
Ah, karibuni, ah, karibuni. Ah, karibuni. Aya, kwani mko wengi aje? Karibuni. Karibuni sana. Welcome, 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 welcome. Welcome to Kadusko Swimming Pool Bar and Restaurant where wetness begin. Huku unakuja ukiwa dry lakini unaingia ndani ya swimo unatoka ukiwa wet. Sawa sawa? And you have really come in large numbers. Sikuwa na expect mkuje mkiwa wengi hivi lakini juu mshakuja, nyinyi wote mtaswim. Najua kaswimo ni kadogo lakini I assure you mtaswim nyinyi wote. Sawa sawa? Na kila mtu anaswim dakika 10 10 kwa sababu niko na watu wengine wanafaa kuja kuswim saa 8. So nyinyi ndio mtaanza, kila mtu dakika 10 10 tafadhali, hakuna kupitisha. Msipitishe. And so watu wanaweza enda changing room, wasichana mnaweza enda kwa ile room iko pale. Wanaume wewe unaweza change ukiwa tu hapa wewe. Toa nguo uingie, hakuna kitu unaficha.
Okay, nikuulize. Hapa ndo swimo.
Hapa ndio swimo madam.
Wapi? Hapa.
Welcome nadhani tuko swimming pool.
Hapa mahali tumesimama ndo simo.
Na nimeintroduce Kadusko Swimming Pool Bar and Restaurant.
Hapa.
Si ndio hapa ndio swimo. Oh, mnaogopa mambo ya safety?
Hapa kwa nyumba ndo simo.
Hapa ndio swimo ndugu, safety isiwashtue. Mimi ni swimming coach. Msikuwa na wasiwasi. Ukiswim huku you are very safe. Totally safe. Mimi kama coach wa swimming pool kwa hii nyumba, nita ensure hauta drown. Sawa sawa? You are not going to drown. Bora tu ukiswim usijaribu kuja hii side na hujui kuswim.
Mbona?
Usijaribu kuswim side ya kitanda, juu hapo ni deep end. Deep end ni chini ya kitanda, iko chini ya kitanda.
Iko?
Usijaribu kuenda deep end, juu huko unaweza drown. It is 2000 feet. Sawa sawa? Huko ukienda unaweza drown. Lakini hapa ni shallow end, hapa huwezi drown. Hapa acheni nionyeshe hapa, hapa huwezi ka drown hapa, hapa. So hapa ni shallow end hapa. Hapa ni shallow end na kila mtu hata anaweza swim hapa shallow end hapa, lakini huku sasa, huku ni kwa mabazaga. Huku deep end, kama huwezi swim vizuri ujaribu kuingia huku juu utasink. But hapa unaweza swim hapa. Unaweza fanya style zozote. So hapa ni shallow end. Sawa sawa? So I hope mme understand those safety precautions. Na sasa mnaweza anza kuswim. So wasichana, ingieni kwa room iko hapa mchange. Tuanze kuswim.
Kijana, unajua huna kichwa mzuri wewe. Umegundua hiyo? Umegundua huna kichwa mzuri?
Like,
Una expect aje sisi watu wakubwa tu swim kwa nyumba? Kwa floor ya nyumba.
Sini swimming pool.
Simu iko wapi hapa?
Si ndio swim hapa?
Iko wapi? Iko wapi hiyo pool?
Si ndio hii hapa?
Acha ujinga wewe.
Kwani swim ni nini? Swim si ni maji na tiles.
Siku mzee.
Hii ni swim iko advanced.
Babe, na nilikwambia tu usilipe event ya kuswim, inaweza kuwa scam.
Babe.
Sasa ona sasa hukunisikiza.
Babe. Ni poster ili ni convince babe, ni poster. Hiyo poster ilikuwa iko sawa. So mimi nikajua tu hii ni event moja legit.
Wewe lazima utaturudisha pesa zetu upende usipende.
Babe, like,
Unawezaje eka event ya swimo ndani ya nyumba na kwa posto ulikuwa umeka picha swimming pool kubwa aje?
pesa zetu.
Imagine how?
How?
Aya, tena niwaambie, talking about the poster. Si kila kitu yenye inakuanga imeandikwa kwa poster inakuanga kwa event.
Posta inakuanga kuvutia audience kama venye amevutiwa. So kujani mswim, mshafika location. Kujani mswim. Kujani mswim, najua mnataka kuswim.
Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Acha ufala.
Wewe!
Haya.
Acha ujinga.
Yaani mnaogopa maji na mnakuja swimo.
Acha ujinga eh. Acha ujinga, cheki mzee.
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini wewe? Hakuna vile tunaweza swim ndani ya nyumba. Hebu tupatie pesa zetu akili nini?
Sinakuja swimo.
Japo acha ujinga,
Wewe.
Wewe, acha ujinga, acha ujinga.
unaniharibia nywele. Wewe!
Ai.
Unaniharibia nywele hata una adabu.
Yaani mnakuja swimo alafu unanikunjia ngumi.
Hii unaona kai nguo inakaa nguo ya simu.
Unakunja ngumi na niko kwa maji. Sitoa nguo.
Usijaribu kumwagia mrembo wangu maji tena, sawa?
Hai. Yaani yeye anakuja swimo hataki kuswim.
Babe, hii ni ujinga. Twende.
Ah, babe, babe, just relax.
Let's go.
Kwenda lazima tuende, lakini huyu jamaa ufala lazima turudishie do zetu. Oya.
Eh?
Hebu tupe pesa zetu.
Sirudishi.
Rudisha pesa.
Rudisha do zetu haraka.
Pesa wewe, rudisha pesa.
Pesa, rudisha pesa.
Rudisha pesa.
Rudisha pesa yetu.
Rudisha pesa yetu.
Do zetu.
Ai, sirudishi pesa.
Tupe pesa zetu. Hizo pesa utarudisha oya.
Utarudisha.
Sirudishi. Ganyi mnakaaje nyinyi? Yaani nawapatia an opportunity of a lifetime mkuje mswim Diani Beach.
Hatutaki.
Hamtaki kuswim Diani.
Hatutaki, tunataka pesa zetu bwana.
Sirudishi pesa.
Achiki huyo mzee.
Utarudisha.
Hizo
Sirudishi pesa.
Pesa rudisha.
do utarudisha upende
Kwani ni nani
Haya.
usipende.
kwenda rudisha.
Haya.
Utarudisha. Hizo do utarudisha.
Yaani mnanipigia kelele kwa swimo yangu. Swimming pool yangu.
Utadu nini, utafanya nini?
Utafanya?
Ndaitia crocodile.
Ita ni
Ita.
Ndaitia crocodile.
shark, ita.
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 Kroko kroko.
Ita.
Ikuje.
Kroko kroko.
Ita.
Zikuje zote.
Mtaumwa.
Tuite.
Kroko kroko.
Ita.
Hebu wewe tupe
Simkuja tu tuswim.
Awe kwenda.
pesa zetu bwana.
Kama mtaki kwendeni kabisa.
Pesa yetu.
Hatudai hiyo chance.
Tupe pesa yetu.
Pesa.
Tupe do.
Lazima utarudisha. Kwani ni nani?
Tupe pesa yetu.
Kwani ni nani?
Who are you? Who are you? We want to rudisha pesa yetu.
Rudisha pesa
Sirudishi pesa.
Rudisha pesa yetu.
yetu.
Wewe sirudishi pesa.
Rudisha.
Kama mtaki kuswim muende, mtoke.
Ngoja, ngoja.
Hatuendi.
Endeni.
Hatuendi.
Hebu ngoja, oya, oya.
Ah, sawa basi. Kama wewe ni mkali kuja nitoe deep end. Nimeenda deep end.
Mkute mwende hapo.
Hebu fungua ni kidogo.
Nitafungulia crocodile.
Fungulia.
Oya, wewe mzee.
Ni aidha mkuje mswim ama muende.
Hatuendi. Kwani ni nani hatuendi?
Amuendi.
Hatuendi.
Hatuendi.
Nasema muende.
Hatuendi.
Hatuendi.
Nitawaasha.
Osha.
Hatuendi. Jaribu uone.
Ah.
Jaribu uone. Jaribu uone wewe.
Mswim muende. Kama muende, kama mswim, toke, toka nje.
Cheki wewe.
Toka, toka.
Oya mzee. Kwenda naenda lakini.
Aya, simuende. Madam toka. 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 Mnakuja swim hamtaki kuswim. Can you go? Leave. Leave my homestead. Mnakuja swim alafu mnaogopa maji. Kwenda kabisa. Hai. Hai. Yaani wanakuja swim hataki kuogelea. Ah, so wameshaenda. Ah. Hey. Sasa nitatengeneza posta ingine ni invite watu wengine. My plan has been successful. Acha niendelee kupiga mbizi hapa. Musyoka. Musyoka wewe ni panya. You are a rat. Idiot. Bunsen burner. Mtiaji. Konokono una kaanga aje wewe? Wewe Musyoka you are a fool. Wewe ni mtiaji msaliti. Yaani Musyoka tulelewana vizuri. Leo tukuje shule kama tumechelewa. Alafu nafika kwa gate najipata nikiwa peke yangu. Eh?
Si hivyo Kadusko. Ni vile nimeletwa shule na babangu akanidrop hapo kwa gate. Alafu mwalimu wa on duty alikuwa ashaniona. Sasa ikabidi nimeingia tu ndani ya shule.
Hata kama umeletwa na babako alafu kaingia ndani ya shule, si unge sneak? Unge sneak alafu kuja hapo kwa gate tuingie naye pamoja kama tumechelewa. So umefanya nichelewe peke yangu alafu nikapigwa. Do you know how I felt lonely nikipigwa? Eh, na uliniambia utapigwa pamoja. Wewe Musyoka ni fala wewe. Wewe ni msaliti.
Sasa kwani watakulia?
Tuliza swala ujinga, wewe ni msaliti. Wewe ni fala. Wewe ni mtiaji wewe.
Kadusko ni nini?
Ukijana ni mtiaji.
Wewe nyamaza.
You are a traitor.
Kila mtu anyamaze.
Ah, wewe msiniambie pia nyinyi.
Kila mtu shut up.
Msiniambie.
Kila mtu shut up. Hebu nyamaza. Kwani unatupigia kelele and you are busy doing revision for tomorrow's exam? Shida yako ni nini? Hebu angalia mbele na utoe kitabu uanze kufanya revision.
Ah, hii class mnajifanyanga machopi ati mnasoma. Mimi naambianga hata msome kiaje, hamwezi nishinda. Mimi sitasoma na bado exam ikikuja nitawashinda.
Sikiza hapa Kadusko.
Umeweza kucopy exams, lakini kesho, trust me utakopi.
Mtistaweza mbona?
Mr. Odundo kesho ndo ana supervise exam. So you better get out your book and start doing your revision.
Hata kama ni Mr. Odundo ana supervise hiyo exam, bado nitakopi. Kwanza nitakopi akiwa ndani ya hii class.
Sikiza Kadusko, eh? Hakuna student anaweza succeed kucopy exams Mr. Odundo akiwa class.
Yeah, hakuna.
Then I will be the first student to succeed. Eh. Si ati najichocha wase. Actually, acheni niwaambie juu najua mnaogopa copy exam. Kesho mtakopia exam Mr. Odundo akiwa ndani ya hii class, courtesy of me.
Ah, kwenda huko.
Si ati najichocha. Kila mtu kesho anakopia exam, kila mtu anapata A.
Wewe Kadusko unapenda kujichocha, unajua tu vizuri hiyo kitu iwezi fanyika.
Haiwezi fanyika.
Si ndio?
Jogina sijichochi. Wasiye kitu inawezekana.
Aje.
Ati aje? So acheni niwaambie wasi, eh. Nimekuwa nikiobserve Mr. Odundo, niko na Mr. Odundo akiingia ndani ya class au ingia kama amebeba koti yake. Alafu anaiwacha kwa kiti. So kesho during the exam akiwacha koti yake kwa kiti, na mimi nitafanya hivi. Ah, simtulie. Nikishaweka hiyo Mwakenya kwa koti yake, akirudi kwa class, obvious atavaa hiyo koti. Akishavaa hiyo koti atasimama, aanze kutembea kwa class akiangalia pepa zetu. Time yenye anatembea, sina sisi tutaangalia nyuma, tucopy hiyo Mwakenya iko kwa koti yake. So tutakuwa tuna copy answers zikiwa kwa mgongo ya Mr. Odundo. Mnaonaje hiyo plan? Mnaonaje?
Ndiyo ni kali.
Hiyo ndio iko fiti. Eh, so tuna copy tu answers kwa mgongo wa Mr. Odundo.
Na hivyo ndo tumepata.
Na hivyo ndio kila mtu anapata yeye.
Leo wangu tena.
Mr. Odundo asiwashtue.
Form zako
Ni nini Nancy?
Guys, relax. Kadusko, how sure are you that when Mr. Odundo akicome back to class atavaa hiyo koti yake?
Yes.
Actually siko sure, ni kubahatisha tu, sijui kama ataivaa.
Ah, Kadusko, surely. Unatupiaje hopes alafu unatuacha hivi?
Ah, sana cheki tulieni. Sasa mimi siko sure kama atavaa koti yake akirudi.
Hata wewe.
Oneni, sikizeni basi. Mr. Odundo akiingia ndani ya hiyo class akose kuvaa koti yake, then I will have to make him wear his coat.
Aje sasa, aje.
Nitafanya hivi.
Excuse me, sir. Haya ya mwalimu.
What is it?
Shati yako imetoboka kashimo. Uko na katocha hapo kwa shati.
Seriously?
Yes sir.
Are you serious?
Yes, iko na kashimo hapa nyuma, iko na kitochi.
Are you sure? Na iko wapi uone?
Hapo chini kuna kashimo hapo.
Hapo hapo.
Bado chini kando. Hapo chini karibu na mokurugudhu.
Na wapi?
Hapo kando on your acha uone, acha nikushikie, acha nikuguzishe.
Yeah, exactly. Can you? Yeah.
Acha nikushikishe mwalimu.
Touch it, I feel it.
Iko hii area mwalimu.
Wapi? Just touch it, I'll feel it. Touch it.
Hapa.
Oh, nimekusikia umefika kwa mgongo.
Hapo hapo umesikia kwa kashimo?
Na kamera ruka kubwa.
Yeah, imeraruka kubwa sana mwalimu, kwani ukuona?
Ah, sikuwa najua.
I think teacher unafaa uvae jacket ufunike hiyo shimo juu mgongo wako ni nyeusi.
Wa?
Sorry sir.
Na kumbe ilikuwa imeraruka kubwa hivi.
Imeraruka kubwa, kwani mwalimu ukuona ukivaa asubuhi?
Sikuwa nimejua.
Mwalimu, mimi naona uvae koti ndio at least ufunike hiyo shimo.
Okay.
Inakaa shimo la tewa.
Oh, acha nivae koti. Isikuje ikaniaibisha.
Hii inaweza kuibisha hata staff room.
Na imagine I've walked that way kwa school compound. I'm sorry. Thank you so much for letting me know.
Yes sir.
Acha nivae koti. Nisijiaibishe.
Hiyo shimo inatudistract na tunafanya mtihani.
Poleni sana. I am very sorry class.
Yaani mwalimu hujatoboa maisha lakini nguo imetoboka. I'm so sorry sir, pole.
Okay. Thank you so much.
You're welcome sir.
Continue the exams.
Sinionyeshe namba 5.
Continue the exams. Wewe. What are you doing? Huh? Wacha, fungua, fungua, fungua. No, no, what are you doing? Huh? Fungua, fungua, fungua. Nini unaangalia hapa?
Cha nilikuwa nachukua biro.
Biro. Right now unachukua biro. Kwani what have you been using before?
Cha hiyo biro ya kwanza imeisha ink, so nilikuwa nachukua hii ya pili yenye iko na ink.
Joginda, if you try to open this locker again, I will disqualify you from this exam. Sawa?
Yeah.
Ukijaribu, I'll disqualify you from these exams. Do you want that? Do you want me to disqualify you?
No, sir. No, sir.
Then don't try me.
Okay, sir.
Wewe.
Excuse me, sir.
What is it, Nancy?
Question 7 has an error.
Which error? Let me see. Question 7.
Mwalimu iko na error.
Nisome kwanza. Which error are you talking about? See, I don't see any error in this question.
Mwalimu, hii swali iko na error.
Which error exactly? For me, this question seems okay.
It has a numbering error.
What do you mean it has a numbering error?
You see, Mwalimu, in the last term exams that we did, this question was numbered as number 20.
Okay.
But now, in this term's exam, this question has been numbered as number 7. Ai, mwalimu, mi sielewi.
And who told you that if a question reappears in an exam, it should be numbered the same? Who told you? Nancy, nani alikwambia?
Samahani mwalimu, nimefikiria tu.
Wacha ujinga. Unafikiria ujinga? Huh? Which type of a question is that? Yaani unaniita hapa kuniuliza swali while distracting your fellow students and they're doing exam. Wewe, listen to me, unanisikiza? Wacha ujinga, sawa? And that goes to everybody. Sawa?
Yes, sir.
Do your exams and focus.
Yes.
Focus!
Yes, sir.
Yes, sir.
Wewe. Who is that? Nani huyo anasukuma sukuma loka hapa? Huh? Yeye nani? I want total silence in this room. Sawa?
Yes, sir.
Clear?
Yes, sir.
Good. Wait.
Yaani wewe naambia watu wasisukume sukume locker and then wewe unasukuma locker. Eh? Why are you pushing a locker? Is this a maternity?
Hapana mwalimu, najaribu kusongesha loka juu inanifinya magoti.
Hata kama inakufinya magoti, can't you just do it slowly without making any noise?
I can't.
Eh? This is an exam room. Don't you see you are distracting your fellow students?
I'm sorry, sir.
This is an exam room and silence is mandatory.
Chapo, sorry.
Wewe, don't try me. Ako sorry nini? Who was talking to you? Huh? Nani kwa kuongelesha? Wewe. Wewe wao. Don't try me. Sawa. Andika kazi wewe.
Mr. Odundo,
Oh, yes, Madam Principal.
can you come here?
Right away. Yes, how may I assist you?
Mr. Odundo, hebu geuka. The functions of the skin, eh? Oxygen concentration, eh? Okay. So, Mr. Odundo, you've decided to help the student copy the examinations.
What? No. Mimi hakuna mwanafunzi nimemsaidia kucopy exams. None. You can even ask them. None of them.
Mwakenya inafanya nini kwa mgongo yako?
Mwakenya,
Uko na Mwakenya kwa mgongo yako. Now all these students are busy copy pasting whatever is written there.
Honestly, kusema ukweli, Madam Principal, sikuwa najua kuna Mwakenya kwa mgongo yangu at all. All this time, I didn't know.
Hauko unajua uko na Mwakenya kiaje and all these students were copy pasting. Do you mean the Mwakenya just appeared on your back just like that?
Maybe one of these students just placed it on my coat. Because I remember I left my coat here, then nikaenda kwa choo. When I came back, I just nilichukua tu koti na nikaivaa without checking. So I'm sure, I guess one of the students, maybe one of them, ndo waliiweka.
Nani alibandika Mwakenya kwa koti ya mwalimu? Can you stop writing whatever you're writing right now and answer my question? Nani alibandika Mwakenya kwa koti ya mwalimu? Eh? KADUSKO who? Musyoka, can you say? Nani alibandika mwalimu? I swear if you don't answer my question, I will disqualify each and every one of you right away. Ni KADUSKO.
Nani?
Eh? Ati KADUSKO.
KADUSKO, you did this.
Who? Who, sir?
Wewe ulifanya hii?
Ai, hapana.
You, eh?
No, it's not me.
Ni nani?
Wewe unadanganya bobo.
Ni nani? Ni nani?
Ni Musyoka.
Musyoka, is it you?
Cha si mimi ni KADUSKO.
Ati?
Musyoka ni wewe.
Si mimi ni wewe.
Ni wewe. It is Musyoka.
Cha si mimi wala ni KADUSKO.
It is Musyoka.
Tell me the truth.
I swear with my grade that I normally get, it's Musyoka.
Musyoka.
KADUSKO ni wewe, acha kuwekelea Musyoka, ni wewe.
Joginda.
Nini?
Nimekumbuka. Ni Joginda.
Sio mimi, ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
You are the one. Ni Joginda, I swear ni Joginda mwalimu.
Yeye. Cha, KADUSKO unararua shati yako ati ndio uvae koti.
Wait, wait. Did you just say KADUSKO alirarua shati yangu?
Cha eh.
Ai. Uongo.
At what time?
Ile masenyeti alikuwa anakuambia, "Oh, cha, shati yako imetoboka, oh cha, inatumulika." Hiyo masaa.
Mwalimu, Joginda anadanganya.
Did you ulirarua shati yangu?
Kweli.
Did you?
Mwalimu, Joginda anadanganya.
Ah, yes.
Bobo, sema anadanganya. Let us speak the truth.
Shut up.
Teacher KADUSKO, teacher kusema ukweli. Ukweli ukweli.
Ongea ukweli.
Shati yako iko imeraruka. KADUSKO alichukua wembe, akaacha kunishika. Akakuja akararua shati yako, alafu akakushikisha ushike hapo mahali penye amerarua ndio uamini shati yako. Acha kunishika, ndio uamini shati yako imeraruka. Cha kusema ukweli shati yako iko imeraruka.
Iko imeraruka.
Haikuwa imeraruka.
KADUSKO, unararua shati yangu just for you to copy exams.
Hapana mwalimu.
Just for you to copy exams.
Chewa wanadanganyishia.
You know.
Mnadanganya.
Can you shut up? Can you shut up, KADUSKO? Joginda, shut up. Huh? All of you are guilty.
Yeah.
Mbona the time KADUSKO anabandika Mwakenya kwa koti ya mwalimu, why did you bother telling the teacher?
Hmm?
Huh? Mbona mkumwambia mwalimu? Huh? You're busy copy pasting whatever is written there. Ndio mpate A, si ndio?
Sivyo mwalimu, alisema tukisema ukweli atatuua sisi wote.
Cha alisema hivyo, alisema hivyo.
Ukweli ulisema hivyo.
Lucy, unadanganya nani msichana wa CU?
Give me a break, give me a minute. He threatened you.
Uongo.
You're threatening your fellow students.
Uongo.
Kweli.
Uongo.
Una threaten your fellow students to kill them. You want to kill your fellow students.
Cha, hadi ako na kisu kwa loka yake.
Hey! Hogao, kisu. No, sis, I don't have a knife.
You got a knife.
I don't have a knife, Emily. You can look, you can check. Musyoka kisu gani unaongelelea sasa? Wapi?
Chako na kisu. Cha, unaona hiyo kisu anaitanga ati machete.
Nani?
Wewe.
Akibola mnadanganya Jogina na wewe ni mkubwa.
KADUSKO, kama uko na kisu kwa loka, toa before nitoe.
Hai mwalimu, hakuna kisu niko nayo mwalimu.
Toa before nitoe.
Totoa. Kisu gani toa?
Hautapenda nikipata kisu kwa loka yako, you will not like it.
You see?
Yes.
You see, cha? You see?
Oh my God.
Kai.
Cha, machete. Machete.
Ini mwiko, ini mwiko.
What is this? You are coming with a knife, a weapon to a school.
Oh my
Sharp object to the classroom.
Mwalimu wangu.
Hey, KADUSKO. No word. Can you get out to my office right away?
Mwalimu kisu si mimi niliweka kwa.
Hey, KADUSKO msijirudie. Can you get out right now?
Aki kuna mtu aliweka kisu kwa loka. Unaleka kisu.
Wewe ni yako.
KADUSKO, can you get out?
Tia, aki mwalimu, I swear.
Usiongee tena.
Get out.
My office right
Tia, hata kama babangu anakuanga na butchery, there's no way I can carry a knife into the school.
Mr.
You know me very well.
Can you shut up? Mr. Odundo, can you take this criminal to my office right away?
My pleasure. Get out.
Mr.
Get out.
Mr.
Amka na utoke nje.
You know me, Mr. Odundo.
I know you from where? Do I look like one of your people?
I'm sorry, sir.
Huh? Get out.
Naliweka kisu kwa loka.
Continue with the exams.
Our lives are in danger. Hey, lakini wase, naleleka kisu kwa loka ya KADUSKO.
Ni mimi na Bobo tuliweka kututoa kwa shida in case tushikwe.
Nyinyi mnaweza fikiria.
Ni juu unaona plans za KADUSKO zutuingiza kwa shida. So tuko na to think of something that itatutoa kwa shida in case tujipate kwa mess, si ndio?
Mimi nawaambia wasee mlifikiria. Nakwambia saa hii klasi mzima ingekuwa kwa shida. Ndio jo. Mlifikiria si ati.
Ai!
Nyamaza. Tulia. Wewe. Mdomo mkubwa eh. Nijaribu tena kusikia ukisumbua mabusu wenzako. Utaona vile nitakufanyia. Nyang'au wewe. Yaani umekuja leo na kazi ni kusumbua hapa mabusu wenzako. Stupid. Acha nisikie mtu akiteta juu yako. Utaona vile nitakufanyia. Foolish. Yaani kama mtu kanakuja leo na kazi ni kusumbua tu mabusu wenzake.
Kuna watu hadi waletwe hapa ndani, tabia zao haziwezi badilika.
Mimi nakwambia akiendelea kusumbua hivyo mabusu wenzake, tutampeleka chemba tumfungie huko ndani.
Hivyo ndo inafaa.
Wewe, hebu ingia huko ndani wache kusumbuana na wewe. Ingia huko ndani.
Wewe mzee, mimi naona ni kama unataka kujiletea laana.
Hata nijiletee laana lakini lazima utanilipa. Utanilipa pesa zangu wewe. Ingia huko ndani.
Hii ni laana.
Utanilipa, ingia huko ndani.
Wewe mzee, mbona unasukuma hivyo mchungaji?
Yaani unasukuma hivyo pastor? Aki afande please nisaidieni aki juu. Huyu mzee ananiharasi na kuna kitu nimemfanyia. Nisaidieni please.
Ukiwa hapo uko sawa, uko sawa.
Niko safe hapa.
Ukiwa hapo uko sawa.
Niko safe. Juu mzee ananiharasi na kuna kitu nimemfanyia.
Ati hakuna kitu umenifanyia?
Sijakufanyia kitu.
Hujanifanyia kitu yoyote.
Hakuna kitu nimekufanyia. Kenye imetendeka kwa buchari yako ni Mungu anakupunish kwa makosa kosa kuniheshimu mimi kama mchungaji wake. Ni kiboko unapigwa na Mungu. Unapanishiwa.
Yaani nyinyi wawili mtatoka huko pale mmetoka, mkuja hapa police station kutupigia kelele.
Undi amenileta kwa hii police station na mimi sina makosa. Yeye ndiye amenileta hapa.
Ati huna makosa?
Sina makosa.
Wewe ongea ukweli bwana, sema ukweli bwana.
Unasikia vile ananishautia?
Sema ukweli.
Anataka kunipiga.
Wewe! Hebu nyamazeni.
Sema ukweli.
Nyamaza.
Naongea ukweli.
Wewe nyamaza mzee. Unajua sisi hatuelewi. Hebu tuambie ni nini inaendelea?
Afande, wacheni nielezee kenye imetendeka ndio yenyewe muone yenyewe kusema ukweli sina makosa.
Eleza.
So, kumeenda hivi.
Customer, mchungaji.
Ah, habari ya ng'ombe.
Ati ng'ombe.
We ni ng'ombe, unajua mtu anaitango jina kitu yenye anauza. Sasa unasikianga mama uji. Sawa juu unauza ng'ombe, we ni ng'ombe. Habari ya ng'ombe.
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama labda wewe.
Hata mimi niko salama, Mungu amenilinda na shukuru.
Ah.
Sasa ndugu yangu, nilikuwa nataka nyama ya kuku.
Nyama ya kuku? Nyama ya kuku niko nayo kwa wingi. Wewe sema tu unataka kiasi gani, mimi nikuserve. Unataka kiasi gani?
Nilikuwa nataka unikopeshe nyama ya kuku kilo 2. Ndakulipa Yesu akirudi.
Ati? Nikukopeshe nyama ya kuku wewe unilipe Yesu akirudi?
Ndakulipa Yesu akirudi ndugu yangu. Juu najua Yesu anarudi hivi karibuni. Na akirudi siwezi taka nipate na deni yako. Kwa hivyo itanipatia pressure, nitafute pesa nikulipe. Kwa hivyo kabla Yesu arudi nitakuwa nimeshakulipa ndugu yangu.
Okay, mchungaji, siko ubaya, lakini mimi sikopeshangi watu deni.
Ndugu yangu, mimi si watu. Mimi ni mchungaji, mimi ni pastor. I have the anointing of God. I represent the kingdom of God. Kwa hivyo nikikwambia ufanye kitu, unafaa kufanya ndugu yangu.
Sawa pastor, hata kama wewe ni pastor, mimi sikopeshangi deni. Hii ni biashara. Sawa?
Ndugu yangu.
Na hiyo ni sheria ya biashara, sawa?
Ni kama hatuelewani. Eh? Ndugu yangu, nikopeshe nyama ya kuku ama nianze kuomba hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida, zianze kutembea hapa hivi.
Wewe sasa umeanza ujinga, tafadhali hebu toka kwa kazi yangu. Toka kwa kazi yangu, umekuja na umeanza ujinga, toka kwa kazi yangu.
Ati ujinga? Unaita miracle ujinga? Ndugu yangu nakwambia mimi naweza omba hapa hii nyama ya kuku igeuke ikue kuku ya kawaida na itembee. Mimi niko na upako kama Ezekiel. Ezekiel spoke to the dry bones. Kwa hivyo mimi I'm going to speak to the chicken's meat. Hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida na ianze kutembea.
Pastor, tafadhali, kwa heshima yote tusikosane. Toka hapa na hizo vitisho zako za uongo.
Vitisho?
Toka na hizo vitisho zako za uongo tafadhali.
Si vitisho, I'm a very powerful pastor in Nairobi.
Tumewazoea.
Ndugu yangu, naweza anza hapa kuomba hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida itoroke kwa hii buchari yako.
Omba. Anza, anza, omba zigeuke, omba.
Nianze kuomba. Baba, tazama mchungaji wako amekataa kukopeshwa kakuku. Baba, neno lako linasema ya kwamba kila kitu ambacho iko katika dunia ni chako. Kumaanisha hata hizi nyama za kuku ni zako Mungu Baba. Heavenly Father, with the anointing that you have given unto me, I want to declare life to this chicken. I declare life to this chicken. Na declare hii nyama ya kuku igeuke ikue kuku ya kawaida, itoroke kwa hii buchari, ndio mwenyewe asiuze, manake amekataa kunikopesha. Kuku zianze kutembea, kuku zianze kupiga raundi, kuku manyoya ianze kumea, manyoya ianze kumea. Haleluya! Kuku zianze raundi.
Ona.
Amen. Ndio hivyo, haleluya, haleluya. Ndio Baba, unatenda, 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 unatenda Baba, unatenda, unatenda Baba, unatenda.
Wewe, kai, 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 kuku. Wewe, usishike hiyo kuku tafadhali. Shika hiyo kuku. Shika hiyo kuku.
Ziende, ziende kwangu, ziende kwangu. Haleluya. Kwa nini jambo lipilo wewe usiloliweza? Asante Baba. Anakataje kunikopesha nyama ya kuku? Akwenda huko. Nimeomba nyama ya kuku ikapata manyoya ikatoka unyoya. Acha nikazikulia kwangu.
Wewe unaenda wapi? Tafadhali, lipia tu hizo nyama zenye umeomba zikageuka kuku zikatoroka. Tafadhali, lipia tu hizo.
Silipi.
Pastor, tafadhali.
Haujashika hata moja.
Unaona kama nimeshika kitu zimeenda zote. Wewe unacheka nini?
Bas.
Unafurahia? Unacheka nini?
Aya, unashika anointing.
Ha? Ah, Pastor, tafadhali.
Unashika upako.
Tusifikie hapo. Tafadhali. Nipe tu pesa zangu. Mimi sina shida na wewe.
Hakuna pesa nakupatia.
Pastor, nilipe.
Hizo kuku kwanza zimeenda kwangu, ndazipata huko kazi zimejichinja nizikule na ugali.
Sawa basi, mimi nilipe pesa.
Sikulipi.
Nipe pesa yangu wewe.
Haya, ukiendelea kuniambia nikupatie pesa zako nitaomba tena. Na nikiomba sahi hii nyama ya ng'ombe itageuka ikuwe ng'ombe ya kawaida itoroke kwa buchari yako.
Na utailipia.
Sitalipa.
Utalipia hiyo kitu.
Silipi.
Wewe nipe pesa.
Dinariha, I'm not paying.
Nipe pesa wewe. Nilipe wewe.
Ndakupiga na Biblia wewe.
Nilipe wewe.
Sasa venye nilimwambia sitalipa hizo nyama, imagine alinishika akaleta hapa police station. Na sina makosa. Ama fanda hapo umeona makosa yote kusema ukweli.
Hauna makosa.
Hapa hakuna makosa.
Hauna makosa kiaje na ile nyama yenye alikuwa auze, wewe uliombea ikageuka kuku na hizo kuku zikapotea.
Hapa hakuna makosa. Angekubali kunikopesha hizo kuku, hii mambo yote ingetendeka.
Ukopeshwe kaa nani?
Nikopeshwe kama pastor, kama mchungaji, mimi ni prophetess, mimi ni nabii, kwa hivyo nafaa kukopeshwa.
Imeandikwa wapi mchungaji akopeshwe?
Ehe. Ha?
Lipa deni wenyewe.
Silipi hiyo deni. Silipi hiyo deni. Hizo kuku zenye alikuwa anauza ni viumbe za Mungu.
Ulipi?
Silipi. Yesu alitulipia deni zetu zote, kumaanisha mtu anaweza kopa sahi.
Kwa sababu Yesu alishalipa deni early in advance.
So hulipi.
Mimi ndio nilikuwa nimechelewa kukopa eh.
Hulipi.
Silipi. Nilikuwa nimechelewa kukopa. Yesu alitulipia deni zetu zote.
Joginda, mwingize hapa ndani.
Hebu ingiza yeye hapo ndani.
Nani aingizwe?
Wewe.
Wewe acha kujisahau, ni wewe unashikwa, si mimi.
Tajua mali ya
Lazima ushikwe kwa makosa ya kuleta pasta huku.
Ati mimi?
Mimi siwezi shikwa, I'm untouchable.
Hiyo si makosa.
Untouchable. Pastor, tuende, ingie huko ndani.
Eh? Haya.
Ni nini?
Mshike.
Afande, ni mimi unashika hivyo?
Kwa naona nimeshika hapa, si ni wewe?
Mshike afande.
Unashika mchungaji.
Eh, ni wewe ndo unashika.
Ano, niachilie.
Kuja hapa. Sikuachili.
Niachilie ama nikupige nafasi.
Hizo verse kuja upigie huko.
Thessalonians.
Kuja upigie huko.
Ingia hapa ndani.
Thessalonians ni wewe. Ingia huku.
Mshike. Shikwa.
Ingia hapa ndani.
Haya. Yaani ni pasta anasukumanishwa hivyo.
Eh.
Pasta. Guy. Aki baba wasamehe kwa sababu wanataka kuniachilia. Asanti baba. Wametubu makosa yao. Asante kwa kuniachilia.
Rudi huko.
Wewe rudi hapa.
Guy.
Unaenda?
Simwache niende ama mta regret juu kenye kita happen kwa hii police station.
Nani ya regret?
Mta regret juu kenye kita happen kwa hii police station.
Hakuna kitu tuta regret, sawa? Hebu toa mshipi na kiatu moja.
Siwezi toa kiatu.
Oh, utoe kiatu.
Sitoi kiatu.
Kama Musa mwenyewe alitoa kiatu, wewe ni nani usitoe?
Musa alitoa juu aliona burning bush. Mimi hakuna bush naona hapa.
Oh, sasa wewe umeona cell.
Sel gani?
E.
Hii si sel, hii ni cell tape.
Ati?
Sel ya mbao.
Cell yote unatusi cell tape.
Hii ni cell tape.
Eh?
Hii ni cell tape. Sasa natoa.
Toa.
Natoa. Acha nikani kiatu mnataka nitoe. Acha nitoe.
Eh, na utoe na mshipi.
Najua mnataka kuona venye mnakaa. Mnakaa hivyo.
Sikia tunaongea vibaya.
Nishatoa. Mnataka niingie wapi?
Cell.
Sasa basi. Ama simuache tu niende. Juu nikiingia ndani ya hii cell mta regret juu kenye ita happen aki.
Wewe.
Mta regret juu kenye itatendeka.
Ingia hapo ndani.
Acheni niende. Sasa naingia.
Ingia huko ndani.
Father, forgive them for they don't know what they're doing. And as you forgive them, Father, don't forget to whip them, ja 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 ja, whip them, ja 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 ja, whip them, ja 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 ja.
Whip them. Kuja na whip them na huku hivi.
Eh?
Kuja whip na huku.
Ah.
Unaona huyu jamaa huyu?
Forgive them, Father. Forgive them for they don't know what they're doing. Forgive them, Papa.
Wewe!
Forgive them.
Ingia huko. Tebu andika hapa statement.
Sasa.
Hey. Ah.
Siona pastor aina hiyo.
Nina siri naye Yesu.
Sawa, ndio hiyo.
Hii ndo namba yako.
Hii ndio namba yangu ya simu.
Sawa, unaweza enda akiitikia kutoa pesa tutakuita.
Aki nashukuru sana. Asanteni sana.
Hakuna pesa natoa.
Aki tafadhali mnisaidie.
Achana na huyo, tutadili na yeye.
Nashukuru sana. Asanteni sana afisa.
Sawa. Sawa.
Mbarikiwe sana afisa.
Karibu, karibu.
Ubarikiwe afisa.
Simfungue mlango. Simfungue mlango, nenda ama mkiona cha mtema kuni.
Pastor, hebu funga mdomo yako huko ndani.
Nyinyi mnajua naweza omba nikiwa ndani ya hii cell tujipate nje. Naweza omba tujipate nje. Mimi niko na upako kama ya Paulo na Sila. Naweza omba nikiwa ndani ya hii cell milango zifunguke, milango zifunguke. Naweza omba milango zifunguke.
Hata ikifunguka tutafunga. Hizo ni mvitisho tu baridi uko nazo.
Nitaomba tujipate nje.
Omba.
Baba, tazama mchungaji wako amefungiwa mahala hapa. Ribashata la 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 la. Baba ninaomba tenda. Baba ninaomba tenda. Baba fanya, Baba fanya. Hallelujah. Rishita la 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 la. There is nothing that is impossible. There is no door that you cannot break. Baba ninaomba vunja hizi milango, vunja hii milango. Baba naomba tujipate nje. Baba naomba tujipate nje. Hallelujah. Resheta la ya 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 ya. Baba ninaomba tujipate nje. Oi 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 oi. Baba tenda, manake hakuna jambo ambalo usiloweza. Baba tenda, tenda Baba, Baba tenda, tenda Baba, hakuna jambo la kushindalo. Baba tenda, nasema Baba tenda, Baba tenda, tenda Baba.
Pastor, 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 baba ametenda.
Baba ametenda, Baba ametenda, ametenda, tuko nje.
Baba ametenda, pastor. Baba ametenda. Eh?
Baba ametenda, Baba ametenda, Baba ametenda, Baba ametenda, tuko nje, tuko nje, Baba ametenda. Naona jua, naona jua. Si niliwaambia Niliwaambia mniachilie mkakataa. Baba wangu ametenda. Wafungwa mko huru kama huru, mnaweza kwenda. Tuendeni, baba ametenda.
Nyinyi kujeni hapa. Nyinyi wa pasta. Kuja hapa.
We pasta, nyinyi kujeni hapa. Sasa huyu ni pasta ama mchawi? Heri tungeachana naye aende. Nyinyi, sasa huku ni wapi? Nyinyi kujeni hapa nyinyi.
Rispa, amini che mimi nakuambia. Kadusko si mtu mzuri. Sikiza. Nimesoma na Kadusko from form 1 hadi saa hii. Na kila funky tukienda, inakuanga ni lazima kati ya msichana mmoja na muingize box. So hata hapo ukisikia vile anakuambia ati oh, unakaa fiti, oh vile umembamba, hiyo ni uongo. Kadusko anakudanganya. Haya.
Lakini Mwasi, kusema ukweli, nasikia tu nikiwa disappointed after what you've told me. 'Cause nilipatana na Kadusko kwa hii funky leo na feel ni kama nishaanza kumpenda. Because after what he told me, imagine he told me I am the most beautiful girl he has ever seen and that I look like an angel.
Hiyo ni uongo bana. Kadusko anakudanganya. Wadanganyaje kama mtoto mdogo? Wewe ni mtoto mdogo?
Okay. So I don't look like an angel. Si ndio Mwas?
Bana sis.
I don't look like an angel. So unataka kusema?
You look like an angel.
Na mbona basi unasema Kadusko anadanganya?
Cause hizo vitu za anakuambia tu ndio feel special uingie box yake. Sis, Kadusko is my best friend. Mimi namjua vizuri, tena vizuri sana. Mimi siwezi taka kufanyia venye ufanyia wasichana wengine huku nje.
Ni sawa Mwas, na kuget. But saa nitadu nini na nisha mingle na yeye?
Okay, so tutafanya hivi. Najua obvious Kadusko akikuja hapa lazima atakwambia vile anakupenda. Akikwambia hivyo, mwambie approve.
Approve.
You can dare him to do something that is going to prove that he loves you. Na make sure kitu yenye utamdare ni kitu uko sure haezi fanya. Na hivyo ndo utamtoka.
That's a good idea.
Eh?
Wewe ni mwise.
Eh?
Wewe ni mwise.
Manze, si tutafanya hivyo.
Ndio anakuja.
Na amekawia kwa choo.
Maybe hata anaendesha. Umeona fundi amekula lunch.
Sasa Kadusko unacheka?
Eh?
Unacheka?
Ai, sinacheka juu nimeona the love of my life akicheka. Rispa, you know you are my happiness. Eh? So time yenye uko happy, hiyo happiness yako inapia kwangu automatically. Ndio maana nimekuja nikicheka. Akina kwambia nasikia nikiwa nimekupenda. Mwah! I love you.
Ya Kadusko unanipima wewe.
Ai, Rispa, nakupimaje na wewe si nyama? Eh? Nakwambia ukweli, just trust me.
Sasa unanipenda aje ndio umeniona leo?
Okay, let me explain, eh? I know it might sound a little bit weird, but let me just tell you, eh? Okay, kuna siku mimi na brother yako hapa tuko napiga story tukiwa kwa class. Alafu akaniambia kuna sister anaitwa Rispa. Imagine nilifunga macho hivi, alafu nikaanza kuchora. Kaanza kuchora, nikachora, nikachora, nikachora tu masikio, kimdomo hapo hivyo. Venye nilimaliza, nikamuonyesha. Guess Kenya aliniambia? Aliniambia Kadusko, umechora sister yangu. Manzi umechora sister yangu. Si ndio Mwasi?
Mwasi ni kweli?
Si ni kweli?
Alikuchora huyu.
Imagine nilikuchora na hata sikuwa nimekuonanga.
Wow.
Hapo ndo nilijua yenyewe this lady, she's the love of my life. Sasa hapa tumefika tu kwa hii shule yenu, nimeambia Mwas anionyeshe pali huko. Na manzi after nimekuona, ai nikakupenda times 1 million. Yaani nasikia roho yangu iko imekupenda. Roho yangu inakupenda sana haki. Hata nashindwa nini na pump damu ndani ya mwili yangu. Juu roho yangu sasa inafanya tu kazi moja, kukupenda. Mimi na feel ni kama damu yangu inapampiwa na small intestines. Juu roho yangu already iko kwako. Weka baby girl.
Okay. If you love me, then prove it.
Kuprove. Kuprove ina shida. I can prove it. Anything that you want me to do naweza fanya.
Anything.
Anything for you baby girl.
Anything.
Light skin. Anything.
Okay. I want you to come to our school tomorrow. Uniletee maua na uniambie unanipenda teacher akiwa class.
Rispa. Ai. Hiyo haiwezekani. Juu mimi kesho nitakuwa shule maybe. Maybe nikuje kwenyu. Shule zikishafungua nikamkonyo kukuletea maua na Black Forest.
Sitaki ukam kwetu. Nataka kuja shule yetu kesho.
Ay, but hiyo ni impossible, haiwezekani kuja shule yenu kesho nikuletee maua teacher akiwa kwa class.
Okay. If it's impossible, then you don't love me.
Aona unasemaje sikupendi wala mimi nakupenda. Na unasemaje nikupenda hapa nikubaya ma KDF huku. KDF 62 alafu unasema sikupendi pia wewe. Eh?
KDF Kadusko.
Eh. It's to prove for you how much you mean to me.
Hata kuniingiza box na KDF.
Si ati nataka kuingiza box na KDF. Okay, ushajua. Nilikubaya KDF juu unajua KDF iko na shape ya box, so niko dhani utajua.
KDF. KDF haitoshi Kadusko.
Basi ndakubaya ruler so that I can rule your life.
KDF haitoshi.
Nakubaya karula.
I don't want you to rule my life. I want you to prove you love me by doing what I told you to do. Ukuje shule yetu kesho. Uniletee maua na uniambie unanipenda teacher akiwa class. Simple. Mwas, acha mimi niende nihangout na mabeshte zangu.
Okay.
Tutaonana baadaye.
Sasa.
Tutaonana.
Okay.
Oh, and Kadusko, if utakam kesho class ni 3 South. I wish you bad luck, Mr. Loverboy.
Kadusko. Eh? Kusema kweli vile naona sistangu, ashakuwa mgumu. Na vile nilikuwa nataka mpendane walai.
Ulikuwa unatupendana hata uwezi nitetea. Unasikia kiniambia hapa nifanye vitu ngumu na huwezi niongelelea. Wewe si rafiki mpoa pia wewe.
Ah, mimi najua sistangu vizuri. Yakishaamua ashaamua.
Hizo vitu zinaniambia nifanye walai ni ngumu. Hata niambiaje ati niende shuleni nimpelekee maua nimwambie ninampenda mbele ya teacher.
Na si twende ukatafute demu mwingine wacha na sistangu.
Hapana, nataka sister yako.
Okay, ni sawa basi.
Sister yako ndio nasikia nikiwa nimependa.
Sawa.
Msioka kamu. Nini mbaya?
Ah, Kadusko mimi naogopa kusneak shule.
Ah, Mwasa acha hizo pia wewe. Hizi ni gani umeanza? Si ulisema tu shule na wewe. Tuliongea ukaniambia unanipeleka twende. Tuishie.
Kusema ukweli Kadusko, mimi sioni haja niruke ni sneak shule ati nikupeleke shule sistangu anasomea. At long last hakuna kitu mimi na gain, hakuna.
Okay, hakuna kitu na gain sahi. Lakini hebu angalia 10 years to come. Angalia 10 years to come. Sasa nita sneak shule, niende kwa shule sister yako nimprove nampenda. Alafu tupendane. In the next 10 years tukishamaliza shule nitakuwa namuoa, nilete mahari kwenyu. Nitaleta mang'ombe kwenyu. So acha ung'ombe tuende.
Ai Kadusko, mimi nime change mind. Weka unaenda enda peke yako.
Ah, suruali wewe. Ona kangaji wewe.
Weka unaenda enda peke yako. Juu hata najua tu upendi sister yangu, hata tu kumtumia wewe.
Sister yako nampenda, nampenda ni nini mbaya? Naweza kuwa nikisneak shule na sipendi sister yako hata ufala. Kama unataka kunipeleka basi kaa, lakini naenda.
Si sawa basi.
Yaani Mwasi uko serious?
Si ndio?
Mimi siwezi sneak shule.
Okay, sasa basi tufanyaje? Be my eyes in the school, sawa sawa. Ukisikia walimu wananiulizia, waambie sisikii vizuri nimegonjeka, sawa?
Sawa basi.
Sasa basi ina noma.
Kismat.
Wewe kismart lakini ujue ni fala.
Ah.
Wewe ni mplay na wewe. Nachekiana.
So today we are learning about prophets, and like I told you, the name prophet comes from the Hebrew word rabbi or rabbi, meaning one who is called to give God's message. Now we're going to look at categories of prophets. There are 6 categories of prophets.
Chami.
Yes, one of them. Yes.
Major prophets.
Major prophets, very good. Another one.
Cultic prophets.
Cultic prophets, very good.
Minor prophet.
Nilijua hiyo ndio utasema because your boyfriend is minor. Another one.
Professional prophets.
Professional prophets, very good. Yes.
Pastor Nganga.
Yeah! Yeah! Pastor Nganga. Pastor Nganga is a category of prophets. Category of nani alikufunza hiyo in my class? A whole CU chair lady kama unaniambia Pastor Nganga categories of prophets. Useless. Should be ashamed of yourself. I need serious people. Nani mwingine? Another one. Yes.
Prophet Kanyare.
Prophet. Piga magoti. Stupid. Piga magoti. Can you kneel down? Kneel down. Useless. Stupid. Hey, Kanyari. Nonsense. So major prophets include Jeremiah, Ezekiel, and Daniel. So I hope you're writing. So these are prophets whose messages were covered over a long period of time. Write this down. Examples of major prophets, we have Jeremiah, Ezekiel, and Daniel. These are prophets whose messages covered a long period of time.
Is this the threesome?
Then we go to canonical or law prophets.
Yeah, we holla. We holla like a bad man.
These are the a short period of time.
Shop over there. You are my bad.
Then we go to canonical
Everybody gonna say, ooh.
Everybody gonna say, ooh, yeah, yeah. Oh my. Hello, papi.
Papi.
Yeah, you are a papi. That's how we call men in the USA. We call men pappies, while we call the ladies ngokos. Hello, ngokos.
Hello, papi.
Oh my. You mean you've already catched up my USA vibe? You are very sharp, you ngokos. Oh my God. Is that my damn sister Rispa? Oh, come give me a damn hand. Come give me a...
Hey, we, simama huko. Simama hapo.
Wait a moment. What is that? What are you talking about? Did I just hear you say, wewe, ebu, mama, hapo? Hey, Ngokos, what is the damn teacher talking about?
I told you to stand over there.
Over where?
Over there.
Over there? But how can I stand over there while my sister is over there? Hello, sis. I just came to tell you how much I love you and how much I've missed you. Receive that flying kiss? Mwah. And one for the beautiful Ngokos. Mwah, mwah, mwah. Oh my God. Did you just start the damn kiss? Did you just start the damn kiss? Oh, come on. Come on. And one for your puppy. Puppy, that's a damn kiss. Cool down, puppy. Cool down.
Wewe, Caroline and your friend, you can never keep quiet. Si ndio? Mnasoma na pesa ya CDF na mwezi nyamaza. Can you concentrate on your books ama niwashikanishe hizo mdomo na super glue? Oh, hello, Mr. Otieno.
Hello, Madam Teresa, how are you?
I'm doing good. I'm doing really great, we thank God. How about you?
Ah, I'm equally doing good. Actually, I just had a little concern. Eh?
Which concern?
Oh, you see, there is one of my students in my office hapa ananiambia one of my students has sneaked out of school na amekuja kwa shule yako kuona girlfriend wake.
Shule yangu. Girlfriend?
Yeah, madam.
Is he really sure about what he has told you?
You know, that's why, madam, I'm calling you to confirm if there is any intruder in your school. Kijana uliniambia alienda kusalimia girlfriend wake class gani?
Mwambie angalie form 3 South.
Madam Teresa? Yes. Kindly confirm from 3 South.
Oh, three South.
Yeah.
All right. Right away, I'll get back to you.
Okay, sure, I'm waiting. Kijana, beta kenye umeniambia ikuwe ukweli, unasikia? Kadusko akiangaliwa huko akosekane. Akikosekana kwa hiyo class, Mwangi nitakutwaga, Mwangi.
Kadusko akisneak shule aliniambia naenda huko. So niko sure ako huko.
Better be.
I'm sure.
Even if you're his brother, you're not supposed to come here and talk to your sister in class during class time.
But that's how we do it in the USA. You can just go inside the class, find the teacher, find the student, talk with the student, even if a teacher is inside the class. That's just a rule. Do you feel me?
I don't feel you. In fact, just get out of class, wait for her until it is break time.
Oh my.
This is not the USA.
But I just need 2 minutes only. 2 minutes only.
I said get out of class, wait for her until it is break time, okay?
Okay. I feel you. I got you. But probably I'm wasting your time, eh? And I normally say that time is money. So what if I buy some of your time? Because I'm wasting your time, so I buy some time for the Ngokos and for you. You got it? Do you feel me, ladies?
Yeah!
Can I buy your time so that I can speak with my damn sister?
Yeah!
I love these Ngokos. Cool, cool, cool. I got some dollars here. I got some dollars. I got some dollars. I got some dollars. Some dollars.
Hey! Can you keep quiet? This is still an institution, okay? Keep quiet.
Let them receive some dollars. Yeah. But also for you, I know you need some money. I got some money for you, only for 2 minutes only. Just take some dollars. I know you are Kikuyu. You cannot refuse to take some dollars.
Okay, 2 minutes.
So 2 minutes?
2 minutes and then I continue with my class.
Okay, no problem, Papi. Only 2 minutes. Thank you, Papi.
Hey, Usiniite papi.
Okay, no problem. Just cool, no problem. Hello, baby.
Baby? You're calling your sister baby. You're calling your sister baby.
Yeah. You know, I'm calling my sister baby because when she was a little lady, I used to take care of her. I used to feed her. I used to put on her Pampers. I used to milk her. Yeah! I mean, I used to give her milk.
Okay.
Do you feel me?
Okay, yeah, okay.
Now I can just call her baby.
Oh, okay.
Yes, she just like my kid, my kiddo. Do you feel me, Ngokos?
Yeah.
Okay, no problem. So, baby, I just came here to bring you some flowers.
Wow!
I brought you some flowers as you had requested while we were in the USA. Do you remember? Do you remember on your video calling, chatting? And also I came to tell you how much I love you.
Kisa! Kisa! Kisa!
Hey, keep quiet, keep quiet. Can't you see they are brother and sister?
Yeah.
Eh? You cannot kiss your brother or your sister.
You cannot kiss your sister, no.
You cannot kiss your brother or your sister.
But I can also kiss her.
No. You cannot kiss your sister. What do you mean?
Mr. Njau?
Yes, madam.
What's going on here? Who is this?
This is Rispa's brother. He's from the USA.
Oh, Rispa's brother.
Yes.
But the last time I checked, Rispa here doesn't have a... Wait. Who are you?
My name? Do you want to know my third name, my father, or my fifth name?
Your age. Nonsense. What's your name?
My name is Billy. Billy Ndoma Githeldo Kamau Nyagothia. That's my name.
Where are you from?
I'm from the United States of America, Mimba.
Sorry?
United States of America, Paul. America, Mimba, Chicago.
Oh, you're from the US.
Yeah. You got me, you got me.
Welcome to Kenya, my dear.
Thank you. But I can just leave since you've just come.
No, it's okay. There is no problem.
No.
You don't want me to leave, Papi?
Mr. Otieno?
Hello, Madam Teresa, umempata?
There is a guy here claiming that he has come from the US.
From the US? Ebu nimuone.
Sure.
Madam Teresa, can you kindly bring the phone close? Simuoni vizuri.
Hebu angalia hapa, eka uso vizuri. Angalia hapa.
Kadusko. Kadusko. Yaani Kadusko unaweza toroka shule kwenda kusalimia girlfriend wako? Kadusko.
Who's this damn black nigga?
Huh? Did you just call me nigger? Kadusko umeniita nigger.
Who's ka?
You can't talk again.
Mr. Otieno.
Kadusko.
Oti.
Madam Teresa. Madam Teresa.
Oh, sorry, yes, Mr.
Kindly do me this favor. Eh? Assemble all the teachers in that school. Eh? Nataka mtwange huyu mwanafunzi by the time nafika hapo akuwe kiwete.
Sawa mwalimu, hiyo hata isikupe wasiwasi. Huyu ni tadili na yeye properly.
And be sure to go get hold of that boy. Anakuanga very cheeky, ni kama alizaliwa na kuku. Sasa I'm on my way. Actually, nataka nitumie kilemba yangu kama parachute. Nataka kufika shule yako mapema sana. I'm on my way.
No worries.
Sawa sawa, on my way.
Yaani mwalimu, huyu ni mwanafunzi anakuja klasi yangu nikifunza anasema ametoka USA.
I'm very mad. Unajua, can you shut up? This is a boy from Jembeni Boys.
Na venye nachukia hiyo shule. Wale hadi mimi naichukianga.
Can everyone shut up? Eh? Yaani wewe na wewe, eh?
Kuku down.
On your knees, kijana, on your knees, Magoti.
Eh? Wait, wait, wait. But my niece just died. I cannot go to her.
What do you mean?
Pole, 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 pole.
Eh? Shut up.
Chezeni chini, nitabaia magari.
Shut up, I'm still talking. Yaani mwalimu, this guy, instead of staying in your school and concentrating na vitabu, unakuja hapa tu kukimbizana na watoto wangu. Si ndio? Wewe, at your age, you should be in school ukisoma. Si kukuja hapa kukimbizana na wasichana.
Kusema ukweli madam.
Ukweli gani?
Hawa wasichana ndio wananikimbiza.
Wanakukimbiza aje na wewe uko kwa shule yao?
Wamenikimbiza hadi huku. Mnanitakia nini warembo hata kama ni handsome?
Wewe you are a joker. Huyu
Furuta huko.
Madam Teresa.
Hapa chini.
Oh my God. Mr. Otieno umekuja aje?
Unaniuliza swali young man?
Mwalimu wa kilemba umefika aje huku?
Auheshimu hadi dini?
Eh?
Auheshimu dini?
Ama umekuja na kilemba kama parachute?
Young man, let me tell you, eh?
I want to deal with you orthogonally before your girlfriend. Sawa sawa?
Ai mwalimu,
Nakupatia lesson ya maisha.
Mr. Otieno Mokoino.
And this boy, bado amesimama.
Eh?
Bado amesimama. Hii ni nini?
It is called Pythagoras. Pythagoras.
Is this your school uniform?
Ah, no sir.
Mwanafunzi huyu?
Okay, mwalimu, eh?
No sir.
Nimekuja hapa na viboko 300, sawa?
300.
Nataka to deal na huyu mwanafunzi. Viboko ziko hapa.
Tukasiuze.
This is the worst performing student in my school. Wewe unafanya mean grade ya Jembeni inarudi chini.
Are you serious?
Huyu kijana amerudia class mara ngapi? How many times have you repeated?
14 times.
Na ulipi fee?
Stupid boy.
Okay, do that. Nimekuja students.
Yes.
Nimekuja hapa, I've come here with 300 Ks, eh? Nataka kila mtu ajichukulie moja moja, tumrarue, tumsalimie, si ndio?
Eh.
Sio kijana hataki msome.
Eh.
Nataka tumsalimie, asalimiwe.
Asalimiwe.
Anaharibia masomo, si ndio?
Eh.
Asalimiwe.
Asalimiwe.
Chukueni kiboko. Can you go down?
Chini.
Go down, young man.
Chini.
Go down, go down, go down.
Lala chini.
Umefukuza hii. Oh my God, no.
Piga.
Oh my God.
Oh my God,
Ua.
Oh my God.
Ua hiyo.
Eh?
Oh my God.
Young man.
Ua.
Bado unasema nini?
Ua.
Hello, baby.
Hello to my love. How are you doing?
Honestly, I'm not doing fine.
Ai, ati hauko poa? Like, why aren't you fine? Kwani what's up?
Imagine, Madam Principal amekataa kunipea ruhusa kesho nikose kuingia kazi.
Ai, we na wewe babe. Kwani hukumwambia kenye nilikuambia?
Nilimwambia babe. In fact, nilijaribu kumwambia hadi nikamdanganya nikamwambia that I am very sick and kesho nafaa kwenda check up. But akaniambia sijui kesho kuna walimu wawili watakuwa absent because amewatuma kwenda kumrepresent kwa TSC meeting. So akaniambia there is no way 3 teachers will be absent on the same day.
We babe, sema tu ni vile hutaki kunipeleka out kesho. Na ulikuwa umenipromise kunipeleka juu ni Valentine's Day, si ndio?
Yes baby, and I will keep my promise to you. I know, najua kesho ni Valentine's and this month actually it's the month of love and you really know how much I love you. So I told you that I must take you out and I will keep my promise.
We babe, pia unanipimanga. Sasa utamanage aje? Na unajua tu vizuri ushanyimwa ruhusa ya kukua off kesho. Utamanage aje babe?
Okay, niko na plan actually that I think ita convince Madam Principal kuamini that I am very very sick and I really need quick medical attention. So I just need to execute the plan.
For real babe? Plan gani hiyo?
Wase wase. Wase wase. Wase wase. Nakwambia niko na habari moto moto.
Tuambie.
Eh? Unajua zinahusu nani?
Nani?
Zinahusu Mr. Oduodu. Za Mr. Odundo. Sasa iko hivi eh. Nikienda kupeleka vitabu zenu kwa staff room zikamakiwe. Nimesikia Mr. Odundo akiongea na girlfriend yake.
Odundo na girlfriend, uongo, uongo.
Walai ni kweli. Walai hata mimi sikuwa nimeamini. But kenye ilifanya niamini ni after nimesikia amesema hello baby.
Uko sure Jesse mtoto wake?
Anji si mtoto wake. He went ahead akasema hello sweetie. Pia akasema hello my love. Ndio nikaamini.
Yaani kuna msichana anavumilia hiyo sura ngumu ya Mr. Odundo.
Eh. Wasichana nyewe mnakuanga na guts yenyewe.
Ai, Si, haiwezi.
Mnakuanga na guts.
Wase, hebu tulieni. KADUSKO, hebu tushow Mr. Odundo alikuwa anambia nini manzi yake?
Okay, sawa sawa. Stories za uso ya Mr. Odundo tutaongelea siku za usoni, sawa sawa.
Sawa
So iko hivi. Nilisikia Mr. Odundo akiambia girlfriend yake hivi.
Okay, the plan is leo Madam Principal ameniambia ati during my lessons atakuja from 3 North kufanya inspection. So I was thinking akikuja kwa class and then at that time mimi nijifanye nimefaint, and I'm very sure akiona nimefaint atajua my condition is very very serious and I really need quick medical attention. Akiona hivyo ataniambia kesho nisikuje shule niende check up just as I had requested. And that's the plan.
Ai, Kadusko hiyo ni uongo. Mr. Odundo hawezi fanya kitu kaa hiyo.
Hawezi bana, hawezi.
Hawezi.
Ona, tulieni. Mimi ndo nilisikia na masikio yangu. Sawa sawa, mimi ndo nilisikia na masikio yangu.
Wase, mnadhani Mr. Odundo anaweza jifanya amefaint ndo ambiwe kesho asikuje shule na ako na double lesson? Hawezi.
Hawezi, hawezi.
Okay, wase, tulieni. If he wants to do it in order to take his girlfriend out, I think he can do it because men can do anything for us.
Hey, I support you, girl.
Bwana unamsupport nini? Which man?
Ah, watu tunaongelelea men na tuongelelee boys kama wewe, nyamaza.
We Anji. Anji jaribu kuita mwasi boy. Mwasi wewe si boy, si ndio?
Eh.
We ni man. Sawa sawa?
Eh, eh.
We ni omena.
Wewe na wewe kwenda.
Nini bado yeye ni man. Eh?
Unacheka nini?
Lakini wana tulieni.
Unacheka nini?
Tulieni wase. So, niko nataka hivi eh. Plan ya Mr. Odundo ya kufaint kwa class ikisucceed. Sisi na sisi the following day tusneak shule tuende tukaspoil hiyo Valentine date yake. Sawa sawa. Juu nilisikia akiongea na girlfriend yake akamwambia hoteli yenye watakuwa. So mnaonaje?
That's a good idea, but I think tungoje tuone kama hiyo plan yake ya kujifanya amefaint itawork. Ikiwork, we will know what to do afterwards. Ama ni aje?
Sawa sawa. Tugoje akuje. Tugoje akuje.
Ikiwork, tunachachisha kesho.
Ikiwaki ni sisi ya
Now, there are some things that you as a learner, you must know by the end of this lesson. Okay?
Yeah.
There are things you as a learner, you must be able to know. Like the first thing you must learn is the definition. Kadusko? Can you wake up?
Yeah. Nina siri na Yesu.
Don't try to sleep again in my lesson, okay? And then I guess unalala.
I'm sorry, sir.
Okay, class, as I was saying, there are things that at the end of this topic you must be able to understand. Like number one, the definition of the topic itself. You must be able to define the terms organic chemistry. You should be able to define the term organic chemistry.
I'm very active, sir. Talking about organic chemistry, sir, if I may ask you a question.
Yes.
Sir, organic chemistry, is there organic Kiswahili, organic English, or even organic CRE even? I'm very active.
Or organic Kimombo.
I'm not sleeping, I'm active.
No. By saying that, I think now you think when we have organic chemistry, we are referring to the subject itself.
Yes, sir, yes.
No. All of you, when you joined Form 1, the first thing that you were taught in a chemistry class was the definition of chemistry. Right?
Yes, sir.
Am I right?
Yes.
Now, can one of you define for me the term chemistry? Kadusko, can you give me the definition of the term chemistry?
Okay.
Yeah, define the word chemistry. Give me the definition.
Chemistry, first chemistry. So definition of...
This is a Form 1 work, bwana.
Yeah, it's a Form 1 work and I'm in Form 3.
Yeah.
Itanishida aje?
You can't.
So, teacher, first of all, chemistry came from the word chemist. So me, I can say chemistry, it's a small house where people go to buy drugs like headaches, Panadol, which is extra.
At Form 3, Kadusko, at Form 3, that is the definition of chemistry. Oh, madam.
Mara moja.
Welcome, welcome.
Thank you, sir.
You're most welcome.
Asante.
Yeah.
Good afternoon, students.
Good afternoon, madam.
How are you?
We are fine, madam. Teacher, you're smart.
Thank you, Kadusko. So, I have been informed that there are some students in this class that are hiding phones in their lockers.
Yes, teacher, I'm the one.
Where is it?
It's here.
Bring it.
It's here. Actually, it's a phone book, madam. I've been hiding it all the contracts.
Kadusko, am I your age mate? Huh? Am I your age mate? Why are you joking with me? Huh? Stupid. Everyone listen. Open your locker and fold your arms. Quickly.
Quickly, quickly.
Nisijirudie. I said open your locker and fold your arms. Kadusko, what's that you're eating? Kadusko, you are eating while I'm in class. Yeah? Where are your manners? Kadusko, shame on you. Kadusko, shame on you. Yes, shame on you. Mr. Odundo, start searching from that row.
Yes, madam.
Wacha mimi nianze hapa.
Mwalimu, anza na loka yangu.
Why?
Simu inaweza patikana kwa loka yangu, irushe kwa loka yangu. Huwa kwangi mzuri.
Ah, wewe naye kwenda.
Iangalie chini hii, unaweza pata chini hii kitabu.
Mr. Odundo!
Odundo.
Mr. Odundo! Mr. Odundo! Mr. Odundo!
Yaani instead mkuje mnisaidie kazini kuangaliana tu. Can someone come and help me? Ah, Mr. Odundo. Mr. Odundo, wake up. Mr. Odundo, please. Mr. Odundo. Can someone come and help me? Ah, Mr. Odundo. Mr. I said someone to come and help me. No, I want men. I said men.
Men, wanaume wote.
Mbebeni mpeleke nje.
Kujeni tubebe gunia.
Oh.
Shika vizuri muuaji.
Ah, can you hurry up? Ah.
Nani muziki?
You want to move with speed.
You people, you ah, can you hurry up? Can you stop this nonsense?
Speed, speed.
Guys, I can't believe Mr. Odundo can do such a thing.
Hey, me too.
Ndo maana wanasemanga mapenzi ina run dunia. 'Cause how can a whole teacher like Mr. Odundo pretend to be critically ill na mpaka a faint ndo ambiwe asikuje shule kesho?
Hey, it's called love. And it makes people do crazy things.
And did you know that even hate can make you do crazy things to others?
Aje?
Listen, we hate Mr. Odundo, and that's why tomorrow we are gonna do a crazy thing. Like, tuta sneak out of school ndo tuende tuka spoil Valentine date yake. Ay, come on guys. Don't tell me you don't want to be part of Kadusko's plan. Juu mimi nataka kwenda kuspoil hiyo Valentine date ya Mr. Odundo. Mko ndani ama?
Baby, unakuanga mfani.
It's real, by the way. Ni uongo, si uongo, ni ukweli.
Really? Walai.
Let me tell you. Sorry, acha nikwambie. Sasa unaona venye hao wanafunzi walikuwa wamenibeba. So wamenibeba wananipeleka nje. Wanaifanya haraka like they're attending to an emergency. And I was like, really? Alafu at that point I was imagining a whole teacher. A whole teacher like me, HOD sciences, amejifanya
Sasa hiyo principal mwenyewe alikuanga wapi?
ametense like she wants to help. I was like,
Aki babe, unajua tuko kwa hoteli.
okay, sorry.
Stop, stop.
No, let me finish with the fun part, okay? Now, this is the funny part. Hao wanafunzi wakiwa wamenibeba, so wananipeleka nje. Sasa sijui mmoja aliingiwa na nini, akaamua kunichuna
Mbona? Alikuchuna wapi?
katikati ya
Katikati ya miguu.
nakwambia karibu nifungue macho nimpige.
Kwani unasomeshanga kina nani?
Karibu nifungue macho. And I just remembered niko kwa character.
Oh my God.
I just had to maintain.
I know.
Nakwambia karibu nimpige.
Babe, stop. Stop. Hey.
Okay, I'm sorry. I'm not doing. I'm not going to do it.
But Aki, by the way, but anyways, babe, I'm just so happy that at least you sacrificed.
Oh, yeah. I'm sorry. Yeah. Okay.
Because, you know, if you never did what you did, na hatungekuwa hapa.
Yeah. And
Hata hatungekuwa hapa tunajibamba leo, you know?
babe, your happiness is my happiness.
Oh, I know.
And sacrificing for you, that is all I can do. There is nothing else in this world for me to do.
Wewe.
And I can also do anything, baby.
Aki baby. I know.
Anything for you.
Ndio maana nakupenda.
Anywhere.
Hmm? Hebu kwanza shika.
Ah? Nice.
Ukule pesa yako, si ndio? Ah.
How do you feel about the chicken?
Babe.
Eh? Eh? Your favorite. Babe, napenda kuku. Kula kuku sasa. Huh?
Babe, yenyewe leo naona umeamua.
Nimekuweza. It's nice, right? On point.
Ngoja kwanza hata nishibe. Ndio niongee na wewe baadaye.
Kula. Kula. Enjoy.
Excuse me, sir.
Angie,
Yes, sir.
what are you doing here?
Sha, nilikuwa nasikia kwenda choo, so I'm asking for the permission niende choo.
Angie, Angie, you're supposed to be in school right now. What are you doing here? Why are you even here?
Sha, mi nimekazwa na sioni kama ni vizuri niende choo bila kukuambia. Can I please go to the toilet?
Angie, so you're telling me you've come all the way from school to this place kuja kuniomba ruhusa ya kwenda choo?
No, babe, you should be asking amejuaje uko huku.
I don't even care.
Amejuaje uko huku?
Amejuaje. What I want her to do is to get out of this place right now and go back to school. Get out!
But sha, mi nimekazwa, please may I go to the toilet?
I swear to God, Angie, I am going to slap you until ukozukwe saizi. Go back to school right now. Go back to school. Can you get out of this place? Go back to school. Kwenda. Go back to school. What is wrong with this student? Huh? Nini sumbua wanafunzi hawa? For God's sake, anaweza tokaje shule alafu anakuja hapa ndio.
Babe, babe, relax. Relax, baby, sawa?
Okay.
Let's continue enjoying our moment, sawa?
But she has really pissed me off.
Wachana na yeye. Hebu kula, watu kule. Tumalize tuende shughuli zetu. Sawa, baby?
Okay, let me enjoy my money.
Leave her alone.
La. Yeah.
Wachana na yeye tu.
Ay. Kali, kali, kali.
Ah, kali.
Ude mnakuambianga wewe.
Ni mnoma huyu. Ni
Nawambianga.
Hivyo hivyo nakwambia tunasumbua Mr.
mnoma.
Udundo.
Si ndio?
Hadi achana na hii date.
Kabisa.
Sasa wote ana kuanga mtiaji.
Kabisa, lazima achane nayo.
Vibaya sana.
Aye.
Cheki Joginda, wewe ndio next sasa. Enda utese cheza kama wewe.
Kabisa.
Yeah.
After wewe, mimi ndio next.
Sawa, wewe changamka.
Unajua kenye unafaa kufanya.
Najua.
Sasa changamka, changamka, changamka.
Cheers.
Cheers to us.
To us, baby. To us forever.
Of course.
Excuse me, sir.
Joginda.
May I come in?
Come in where?
Here.
Joginda, what do you want? Huh?
Okay, I'm so sorry for interruption.
Why are you here, Joginda? Why are you here?
Okay, I've brought the books that you told me to collect so that you may mark them.
Joginda, I don't even exactly remember telling you to collect any books.
Mwalimu uliniambia.
Nilikwambia saa ngapi?
Na nimecollect vitabu za kila mtu. I've even gone an extra mile to collect even textbook so that you may confirm the questions. Na ndio hizi hapa.
Joginda! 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 Can you remove these books off this table right now?
Mwalimu, ukimaliza kumark ndazikujia.
Toa hizi vitabu hapa, Joginda.
Ukimaliza kumark ndazikujia.
Joginda, nimesema toa hizi vitabu hapa.
Ndazikujia ukimaliza.
Come for these books.
Fanya kazi yako.
Kujia hizi vitabu.
Fanya kazi yako.
Wewe, Joginda.
Fanya kazi yako.
What is wrong with this student?
Wewe kwanza walijuaje uko huku?
I don't know, baby.
Walijuaje uko huku?
I'm surprised.
Sasa ona hata ananimwagia food.
Okay, I'm sorry.
Na kama si mimi nimenunua.
I'm really sorry. No, baby.
Anafanya nini huku?
I'm sorry, baby. I'm sorry. Me too, I'm surprised.
Ungeniacha tu nikae kwa nyumba.
No, baby, relax.
Acha kunisumbua.
Me too, I'm surprised, babe. I don't know.
Wanatusumbua kwa nini?
Gai ameua. Umeua.
Ay, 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 ay.
Ai, kali
Nani huyo?
Umeua.
Joginda.
Hapo
kabisa.
Kali, kali.
sasa.
Sasa masani yangu ya kutesa.
Kutesa.
Sasa mimi ndio sasa naenda kuangusha bomb kwa hiyo hoteli.
Si ndio hiyo sasa?
Hapo sasa.
Watatii.
Chani mheshimiwa ni wewe sasa.
Kapoa hivi.
Mr. Udundo atatii. Sasa chenchangamke.
Uharibu kabisa.
Changamka, changamka.
Niweke finyo.
Babe, don't worry about the students. Sawa? Usikuwe na pressure. I'll handle them. If the principal herself nilimhandle. So what about the students?
Hata nashangaa.
What about the students? I'm telling you, hao wawili wamekuja. When I go back to school,
Mr. Udundo. Yaani Mr. Udundo uko kwa hoteli na mrembo na beli mering.
Bell ya nini?
Yeah. Eh?
Bell ya nini, Mary?
Beli ya lesson yako ya chemistry.
Kadusko, all of my chemistry lessons are always in the morning. And if I may ask you, you're supposed to be in school right now, right?
What are you doing here?
Mwalimu, acha kuniuliza maswali.
No, what are you doing here?
Acha kuniuliza maswali mwalimu.
Why are you here?
You are supposed to be in school teaching us chemistry. Juu mimi mwenyewe nasikia kusoma kemia. Sasa mwalimu, and I've been sent here by my fellow student, nikuje hapa kwa hiyo hoteli nikuite tuende nayo shule ukatufundishe chemistry.
And I'm sending you Kadusko.
Juu tunasikia kusoma haki mwalimu.
Go and tell them that right now I am on a date. I can't come.
You can't go You can't go kiaje mwalimu?
I can't.
We have paid school fees. Kwa hivyo tuko na haki ya kufunzwa. We have the right.
Kadusko, you paid your school fees at school. Kadusko, at school. Not here. Hapa ni hoteli Kadusko.
Hata kama ni hoteli mwalimu.
Let me just enjoy my simple private life.
Private life.
Of course, yes.
Private life ndio hufai kuwa hapa mwalimu. You are supposed to be in school teaching us chemistry. Haufai kuwa hapa. So twende mwalimu shule.
Kadusko.
Okay, you don't want to go. Okay, sawa sawa. Wase wase. Wase wase.
Hey, Kadusko. Whom are you calling?
I'm calling my fellow classmates.
What do you mean your fellow
Yes, my fellow classmates. Tumekataa kwenda shule ukatufunzie chemistry huko. Na waita ukuja hapa kwa hoteli utufunzie hapa chemistry. Sawa sawa. Tumekataa kwenda. Oya, oya, wase wase. Kujeni, kujeni tufundishwe. Elimu kujeni. Kujeni. Elimu ni msingi wa maisha. Weka hapo blackboard. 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 Ona mnapiga kelele, tumekuja kusoma wase. Sisi ni watu tuko focus. Tuko focus. Mwalimu, kuja usimame hapa mbele utufunze. Tumekuletea hata blackboard.
And you from threes. You mean you carried the blackboard all the way from school to this place?
Yes, sir.
For what reason? For what purpose?
Nani hataki kusoma?
Tunataka kusoma.
Tunataka Yeah.
Tunataka kusoma mwalimu. Sha tulibeba because we were aware that tunaweza kuambia urudi shule ukatufundishe ukatae. So tukaona tukuje na blackboard kwa hiyo hoteli ndio in case ukatae utufunzie hapa kwa hoteli.
Na uliniambia tu atakataa.
I told you Joginda.
Yes.
Nilikwambia.
Babe, what is this?
Okay.
Ah, nakuuliza ni nini hii? What is this?
Relax.
What is this? Uliniambia una handle.
I'm talking to Yes,
No. Stop telling me you're talking to them. What is this?
Okay, I'm sending them back to school.
Hapana, it's either they stay or I stay.
No.
Sawa sawa.
They are leaving.
Choose. Ah, ah.
You stay. They are leaving right now. Okay?
Handle them.
Hey, you, from threes. Yes. This is not a joke now. Okay? Stand up, pick your blackboard, and go back to school.
Wapi?
Right now. Right now.
Mr. Odundo, we cannot go back to school.
Yes.
Yes.
You must teach us chemistry because we have paid school fees.
Yes.
Sasa.
Yes.
Sodium.
Chloride.
Sodium.
Chloride.
Potassium.
Permanganate.
Pipette.
Burette.
Sodium.
Chloride.
Bunsen burner.
Bunsen burner.
Pipette.
Burette.
Sodium.
Chloride.
Burette.
Pipette.
Potassium.
Permanganate.
Hey!
Pipette.
Hey, you shut up! From threes. Why are you even doing this for Christ's sake? Why are you doing this? Huh? And you're really enjoying it. What is the fun in this? Mbona mnanifanyia hivi?
Sha, kuja usimame hapa mbele utufunze. Unawezaje kuja date leo na unafaa kuwa class ukitufunza? Unaona tumekuja hapa ndio tusome ama ni aje wase?
Ndio maana tumesneak shule.
Kusoma is our right.
Kusoma. Yes.
You are at the wrong place.
Potassium.
Hey.
Sodium.
Chloride.
Now we are waiting for you. Kuja utufunze chemistry.
Waiting for me to do what? Have you not seen what you've done? Haven't you seen what you've done?
What have you done?
You've just spoiled my date.
Mwalimu kukuambia tunataka kusoma ni ujinga.
Surely.
Guy.
Hey.
Teacher, you normally tell us work hard my student.
Yes.
Sasa unatuambia ni ujinga.
Hey.
I can't believe it. Oh.
Hey.
Class, mimi naona huyu msichana mwenye alikuwa naye hapa ndiye amemdistract haki. Because Mr. Odundo was very focused.
Yes.
Guy. Na Biblia inasemanga tu vizuri. Women can destroy kings.
Hey.
Oi, Mr. Odundo was our king has been destroyed. One king is down. Oh. Hey.
You know what? I'm promising you one thing. I'm going to deal with each and every one of you, all of you, until next time. You will never, ever attempt to destroy my date again. Hamtawahi jaribu. No, no, no. See, you all wanted to have a chemistry lesson.
Yes, sir. Sodium.
No, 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 don't sing. You wanted me to teach you chemistry.
Yes, sir.
Right?
Kuna topic sikuelewa.
Which topic is that? I hope it's reaction because I want to react with you right now.
Yes.